Quick one, or rather a question. Why do women go through menstruation? Ah no, if women go through menstruation, why can't men go through menstruation?
Menstruation.
Because we go for demonstrations instead. Got it. Hiyo. Ile hiyo angewaipata.
Ni kali kwa umbali.
Ah, wapi yako yenye ni kale kwa karibu.
Lakini si correct. Si, Mi of course ndaruka story niseme mi niko tu saa sijui.
Sema brain cell ni moja tu.
Ziko ni mingi actually, shida ni hazifunction.
Ziko ah, oh.
Time zinahitajika.
Zina function yenye kwa wacha tu.
Swali si yako.
Sawa.
Alo, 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 Marsaizi hapa. Sema yora. Tuko ndani ya episode 22. Today we'll be doing a rogue edition. We don't have a guest, so tumechukua cameraman leo.
Hey bro.
Amekuja hapa hivi mbele.
Hey.
CEO wa studio.
Atajiintroduce.
Sema we don't have a guest.
But you can guess who is here.
Guy, I'm a chair because I'm not a guest. I am this sofa that you're sitting on. Anyway, Woza, Deno hapa to the uttermost.
Shule ya koloni.
Yes, DM, your main photographer, your main everything. Yes, master.
Leo Matoke, Strathmore Leos fan, Rough and Tough 2025 champions. Sijui wengine watasema nini.
Tuli move on from Kabras at last.
Unajua msaba tunakuwa tuma dominate, so yeah. Ni ku move on. Si Kenya Cup.
No.
Okay. Talking of kudominate, tumedominatiwa sana hii 15s bwana.
Before watu waendelee 15. Hata watu walidominatiwa na Lenana. Mlipigwa Tulia, mlipigwa K Triple S 7 yenye ilikuwa juzi hapa Hill.
Bro.
Mlipigwa na wazee. Kwanza ulicheza.
Na ndio hii jazi.
Wazee.
Na hii jezi.
Wezi. Hiyo game ya wazee tulikusanywa tu. You guys come, come.
Si walikuwa wanaenda hadi training.
Then simsikie guys.
Walikuwa training the whole week.
Story ni yenu ama ni yangu?
Mlikuwa hadi na Benjamin Ruga wa Kugus.
Bala, alikuwa na
Hey,
Lakini wapi?
lakini ile gusi ilikuwa deadly.
jamaa anapiga kusingine. Hey.
Ile gusi ilikuwa deadly.
Alinimess. Hey. Wewe jua tulienda training session moja. Tukitizi hivi wakaona picha, tulipiga picha ikapostiwa pale X. Ai, wase min Maroon waliingia baridi. Hey guys, hamwezi cheza hiyo game hivyo, tunataka watu wa 35 plus.
Wakasema nini?
Kivipi? Sasa nyinyi mko na watu wa 35 plus wangapi? Mnajaza na young tags. Sisi young tags hamtaki tucheze aje? Ndio ikabidi sasa tumeassembliwa dakika ya mwisho mwisho. Ambapo wewe weka mtu. Wewe tokea tu ucheze.
So shida ni gani? Nyinyi kwa kusumbuliwa last minute.
Hatuja train.
So nyinyi na KRU
Ama unataka mimi na benchi sasa tuibebe team peke yetu.
wede.
Kwa nyinyi na Benji pengine mlikuwa, si hadi Obare alikuwa.
Hadi bare alikuwa. Ah, unataka si watoto peke yetu tubebe team nzima.
Nitaje mtu mwingine.
Nani?
Hadi nani alikuwa?
Nani?
Smadi tu ndio mlikataa sicheze.
Kwenda huko.
So management yenu na ya KRU same WhatsApp group. Late preparations.
This was just but the first. This was a pilot, eh?
Okay.
Tutakuwa na ingine. Hopefully, if God wills it, this is something in the pipes. Tunaweza fanya curtain raiser ya Floodies.
Oh, nice.
Same thing to wazee vijana.
Usijali
Sorry, wazee, sorry.
Ambira hata usiongee.
hata sisi tunataka za Mobimba hapo na Yoba.
Mtaenda kusanya watu wa nduthi huko Siaya ama nini?
Usijali bora wacheze.
Sisi
Watu wa Mobimba tuko Nairobi wengi. Si leo Monte ako hapo nyuma mmoja.
hey.
Wote aliisha.
Sasa mko ninyi wawili peke yake hii Nairobi.
Tuko wengi Randi.
Nyinyi wawili.
Tuko Mobimba na Yaba.
Randi alikuwa nini? Ala.
Wewe unacheza. Shem.
Okay.
Shem ni mtu wa Maseno.
Maseno amesoma tab moja, hiyo ikaut. Nani amecheza rugby?
No, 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 no. Shem ni mtu wa Maseno.
Hiyo ni jina.
Hiyo ni jina.
Uliza hapo Monte, nani
We, Monte, Shem alikuwa nini for how many years?
Ambira ametoka akiwa form 4.
3 terms, 3 weeks yani.
3.
So yes.
Nani? Ati wapi 3 weeks?
Si amesema hivyo.
Uko jaba.
3 years.
3 years.
3 years, eh.
Yeah. Wewe umeona weeks.
Alienda Maseno anaenda na show lakini hakwenda na show hiyo year. COVID ikakaa.
Aliwa jinx maybe, ndio aliwa jinx.
Ni wewe. Talking of jinxing. So, si tulishapigwa na Algeria. Nitarudi tu hapo kidogo, but tunaongelea ku jinx, Matoke alikuwa na support Namibia.
No, stop lying. Stop
Kuna
That is the
lying.
tweet.
problem. Huyu jamaa
Kuna evidence.
Uliweka tweets mbili.
anachoma.
Kuna evidence.
Uliweka tweets mbili.
Yes, yes.
Ndio ulijua uta jinx. Ya kwanza
Honestly, yes, hiyo ndio ilikuwa plan. Nilisema hii kikataa, hii of course haiwezi kataa na hizi isha draw, game haingeisha draw. But anyway.
but first hata ndani ya roho yako wewe pamoja na Mandla mlikuwa mna support Namibia.
Alijua deep down.
Na yetu Zimbabwe walipiga 67 but 64.
Mbona mna hate na ni wa good?
They are good. But ni kama niseme na support Kabras na walitupiga 80, 88, whatever.
Kani wa good.
If you're good, kuwa good na huko, mimi usiniletee goodness yako.
Si ya kung'aria na hiyo goodness yako.
But anyway, sikuwa jinx, not wewe ulikuwa na support gani?
Zim.
Cause uko na option anyway. Here we are.
Walishatupiga. Mimi nili accept na nime learn ku manage expectations za mine. Kitu yenye inatumess ni hope ka binadamu. Wewe uko na hope kwa kitu unajua tu yenye itakumess. Unaona tu watu wajui kucheza, but una hope watashinda.
It's the hope that kills you. It's the hope that kills you, bro.
The hope that kills bwana.
It's the hope that kills you.
Mi as a fan lazima nikuwe na hope ndo ibambe.
Yes.
Ah ah. Uliona ulikuwa unatetemeka hapo ukiwatch game.
Yeah. Wala nilikuwa natetemeka time hapo TV.
Hata ukiwatch Algeria unatetemeka. Kuna vitu tu unaona from the onset game ikianza unajua tu
Unajua hapa ni shida.
Yeah.
hii hapa tu.
But ya Algeria nao nilikuwa prepared, like hata tukilose to win hakuna mali tuna go. Yeah.
But sijui kama mlicheki, in as much as tuli lose game ya Algeria, mi na feel wale wasi walianza wangeendelea second half, wangejiredeem hiyo game.
Tuli.
Walikuwa wameanza kupick game. Game ilikuwa imeanza kupanda tempo.
I know.
Unajua mbona nasema hivyo? In as much as walikuwa mbaya, angalia game zote zile tumecheza, gani tulikuwa na position most?
Si ndio?
Hii Algeria.
Yeah.
Na time gani first half? Time ya kanani walikuwa hawa wenyewe kwa wanatakikana.
Awase.
Sasa waliitwa kujaza.
Watu waliitwa kujaza.
Kujaza.
Walituonyesha venye kuna anga ya game. At least kama number 10, Jordan alishika ball ka zote. Ball zote zilikuwa zinapitia kwa mkono yake.
Lakini
At least tulikuwa tunaona game inachezwa.
Kabisa.
Na as much as maybe haikuwa good day for him, na Tanga pass zake zilikuwa zinaenda chini.
Hata Fijian alipata na 50-22 ka zote bana.
Sijui wapi. But alikuwa tu azichase nje.
Back three yetu ilikuwa mbaya.
Actually hiyo tumekuwa nayo kwa issue kwa hii tona yote.
Na imekuwa tumekuwa na issue na tournament mzima.
Yeah.
So kitu tu nilikuwa nataka kusema tu ni hawa say in as much as walipewa game time hiyo day, walikuwa na position hata kushinda wenye rugby. Si ni kweli?
Okay.
Alafu second half itakuwaje tu for the first time inafika second half alafu unaingiza kila mtu mara moja.
Hiyo hata ilikuwa bomb squad.
Hiyo si bomb squad.
Alileta kila msee
Kila mtu
Kila hiyo
akawamoga wote.
alisafisha tu sha.
ilikuwa ile inakani si mlikuwa mnataka kucheza? Si mshacheza? Ah, tokeni sasa.
Ingieni sasa.
Yeah.
Wacha watu waingie washinde game. Waliingia walidefend kitu tunajua kufanya.
Now wali defend.
Walidefend. Hata attacking hivi dash.
Zero, yani tulifunga tu katreka moja kaa tumetosheka.
Etu asindio kwani kwa aje?
Tukashiba sema hatutaki ingine.
Mbili za nini? Tufanyie nini?
Mmoja tu imetosha.
Lakini mimi sifurahi vile Algeria imetuoa.
Tuone.
Yaani wametupiga back to back na wametudominate.
Na uliona walisema aje walitrain for one week together.
Sasa
Hata huyu ndio yuko na shida by the na walisema before hiyo nini preparations yangu.
That's a
So walisema walitrain for one week pamoja kama team.
Mi believe hiyo kitu watu hutumia kama excuse. Ni kama tu hawa.
nilikuwa nataka kusema sisi
Ni sawa walitumia kama excuse, but walitupiga na hiyo excuse. So tulienda
Na
walitupiga na wakatupiga na excuse.
wako na excuse yenye hata tungewapiga walikuwa na excuse.
Wata lean on.
But walikuwa na excuse.
unajidefend mapema.
Walijidefend na wakatuclap.
No.
Si ndo tulidefend game.
Sasa nyinyi mmetoka tu South Africa.
Tumetoka South Africa wewe jua. Tukiona junior box tunakuja mkia.
Junior box, lakini umeona junior box vitu wanafanya rugby under 20.
Na wako
Wale watu ni wababa.
Ni wabaya.
na nini?
Wale si ma junior.
Nilikuwa naangalia physicality za wase. Alafu unaona msee anaambiwa ati he is below par. Naangalia huyo player hivi nashindwa.
Nao ndio wanatupeleka mbio.
Below pa yao ndo pa yetu highest bwana.
Sasa hata hiyo below par yao nashuku sana kati kuna mtu amefika.
But kwa the three games zenye tumecheza kwa hiyo tona, game ya UG, Zimbabwe na Algeria, ni performance gani yenye mliko impressed nayo?
Mimi sijakuwa impressed na anything personally.
Okay, yenye ilikuwa at least ni ya positive.
Sema wamefanya tu upuzi tu wakarudi MTH.
Mimi sijakuwa impressed personally matokeo juu tumeshinda game moja same na Uganda.
But unajua kwa rugby unaangalia head to head, so we are above them. So, na ni UG.
UG.
Anyway, ni UG.
Ni UG man.
Yeah.
Na hata hiyo UG yenyewe ilikuwa inakanika tuna struggle kucheza.
How many times do you have to beat these guys?
Hatukufind footing in the whole tournament.
Yeah.
Kwani a whole one month tuko South Africa tulikuwa tuna prepare nini?
Mliona nani wajalipwa Machesco?
Wanatembea tembea town.
Na ulisikia walikuwa wanasemaje wakiwa South Africa, hizo games walisemaje ni preparation games, wakitest structures zao. Kwani ni structure gani walikuwa na test? Hatukuona yoyote ya mall.
Si ni scrum ilikuwa ina work buda.
Okay, after scrum hakuna kitu tunaweza do.
Haya.
Juu niliona hapo tweet fulani,
You have played the set piece.
Onzere alisema aje ati after scrimmage ama after scrum tuko na number 9 pekee na 14 na 15.
What next?
Hatuna maplayer wengine hapo katikati.
Center wako.
Hatuna masenta, hatuna player, kila mtu ni ball carrier.
Si ni madiko hivi, uliona?
Na mtu anataka.
Hatuna playmakers. So si after scrum tumefungia story hapo. So
Okay.
Na kila
tuseme scrum ndio ingekuwa inacheza rugby peke yake, tungekuwa World Cup.
Actually tulidominate Zimbabwe.
Sisi ndo tulikuwa tulishinda timu zote scrum. I think ni South Africa pekee ndio inatuweza scrum.
Yeah, si ndio? Na ni junior rasi.
hatuwezi quantify hivyo lakini Well, at least tuseme basi hiyo kambi kitu yenye ilitusaidia ni scrum.
Si ndio? Hatuwezi shindwa kila mahali.
Ebu
Angalau.
Hey, you guys of nini Rugby Africa, we defeated you in scrums.
We won scrums. When you look statistics scrums, we won scrums.
Scrums we were high.
Yeah.
Yeah.
Scrums, you are there.
But kwa Zimbabwe na feel tungepiga Zimbabwe, tunge.
Acha kufeel. Hii rugby si game ya
Tulia.
If what was changed, wait,
feelings.
No, it's my question first.
What if
Tungepiga Zimbabwe, tungepiga Namibia. According to how they played yesterday. No.
I still don't think.
Okay, so mi nitakwambia aje.
Quality yetu bado. Sorry to say.
Mi nililearn kitu moja. Kitambo nilikuwa kawe very naive, very hopeful, but nikaacha.
Na Kongoful na.
But nikaacha nikaamua kuface the bull. Inakuanga the bull by its own zama.
You take the bull by its horns.
Hiyo sasa.
Sasa ni Simba, tumia nini ya Simba?
Sasa hatushikati.
Simba yetu imenyolewa.
Ni paka.
Ni bald.
At least paka iko na manyoya bana. Paka iko na courage ni za kugwara ukibak kwa kona.
Ah.
Si tukiwa back kwa kona tumenyesha tumekunja mkia.
Katika.
Kwani ni paka imezaliwa?
No.
Bruh. Na paka iko na 9 lives. Sisi tuko tu na moja ya Uganda.
Ya Uganda pekee. Hata tumepiga Uganda
Na ni Uganda.
Job done.
na tuko tu sawa.
Job done. Job tumepiga job done.
But at least Uganda walifanya better preparation ya tournament.
Walihost a very good tournament.
But that's exactly what I'd say. Even their hosting was a bit better.
Okay, issue si better. Issue ni wanasema UG pia wao kama sisi wanajua kuhost a good tournament, sherehe iko sawa. Lakini hapo
Asi tunajua kuhost sherehe mzuri, si tournament.
oh, sherehe.
Tournament yetu si watu
But unaona for Msaba tuna market after party more than the games.
After party. Oh, yeah, than the games, yeah.
Unashindwa rada tumelipa tiko tukaone msanii ama tukawatch game.
Tournament tumehost Kenya. Wacha hata hiyo tournament tumehost Kenya. Uliona mafans kawa Uganda? Mafans walija. Watu walitokwa. So sisi tunajua tu after party.
So after party ndio.
Hapo nao tumebobea.
See, maybe that's
Chagua ma DJ tu.
Ati rankings after party. Hata South Africa watu
Kwa World Cup ya after party
Hawatutaki.
World Cup after party watuite hivi.
sisi
Sino number 1.
Tunawapangia.
tuko hapo.
Ai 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 ai, hapo watushinde. Hata watuletea Uncle Waffles. Tunaletea DJ Mo. Tuko na OG alikuwa lyricist number 1 Africa. Wewe unasema nini?
Kuna shiti bana.
Tuko na shiti.
Tuko na shit up. All my enemies are BN.
Wanasema Baldman.
Mala Bandman. Hawezi tushinda. Mnaweza tupiga rugby.
Aje.
Sema entertainment lakini well, again hatuwezi shindwa kila kitu.
Entertainment. Kenya tuko juu. Hatuwezi shindwa kila kitu.
Na place ingine tuko juu besides entertainment.
Place nyingine tuko juu.
Scrums, scrums, scrums.
Scrums.
Scrums tumekubali.
Scrums tuko juu.
Na banta
Kumouth.
Banta.
Banta.
kwa mouth wase.
Banta.
Hiyo tuko juu.
Anza pale X.
Hapo X ni dunia mzima.
Okay.
Hata Trump akitujaribu saini tu ataturushia missile, so hatuwezi miss.
Wait, tranquilo.
Hata Iraq pia tunacheza tu chini. But kai ilikuwa ingekuwa online warfare.
Tulia.
Ay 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 ay.
Ungedeal na wao.
You people, you can't us.
Hawatuwezi.
Hamtuwezi.
Speaking of online. Kuna tweet nimeona mahali. Umeona? Inaongelea boots South Africa.
Oh, ya mzito Kevin Jomo.
Ya Kevin Jomo. Kevin Jomo kwa watu wa mjini ka kijana fulani kafupi kana oh, without this.
Yeah, Kevo. Lakini kale kajamani kapienga bana.
Hukuona ni co-captain Groxy.
Oh, Groki najua liko captain wa Wanyore.
Wewe jua.
Bwana wanamrespect hivyo.
Warm respect.
Kwani wanacheza rugby yao wapi?
Kwa na heshima yake.
Unajua nilishangaa aliko captain wapi? Okay, si mlicheza na Wanyore?
ESS. ESS.
Alicheza nini? Alicheza SS?
Ako travel. ESS ya traveling.
Oh, ilikuwa hapa Nairobi eh. Traveling so sad.
But wakiwa pale Nakuru.
NFC.
Wanaigwara.
Jomo ndo captain hapo Kapenje. Kwani si Jomo ni scrum half? Sizo ni tabia za scrum half Jomo ako nazo.
Hapa.
Kwani hamjui?
Anaziweka si anajijua, si ndio?
Anapenda venye anajidescribe vizuri kabisa.
Anajua his fellow team nini?
Ina work.
Huo ni Jomo ako so unhinged kwa tweets zake zote ama hujaiona.
Anakuanga hivyo.
Very.
Unatoa rushe tu fulani, ule MC fulani mwizi sijui amefanya nini.
Sure.
Kiasi kiasi wewe na bibi yako mkipewa bia, yani ajali, uko tu sawa.
Wako sawa, pia ndio wanahitaji. Oh, kwa wase sasa wajui Jomo ni, angalieni X anaitwa Kevin Jomo, Kevin underscore Jomo.
Nani ajui? Kama hujui Jomo, umejomeka.
Ah, pia hujijui basi. Tumechomeka. So tweet ilikuwa inasema
So tweet ilikuwa inasema something about hizo boots zenye Kenya Simbas walipewa na Adidas basically, walikatwa kwa allowance yao. Ati na mtashangaa mbona Jimmy ni mnene.
yeah.
If you get it, get it.
It will go crazy.
If you don't get it, forget about it.
Yeah, but if you know, you know.
Yeah.
So akatweet hiyo kitu hivyo, ika maintain tu hivyo. So people didn't pay much attention to it.
Kizungu. Uliona kizungu?
Niliona kizungu.
Wana.
Then after a while, hebu wacha tu tusome hizo vitu saa hii.
Mnaambiwanga players wa Kabraza wako ex.
By the way, Mwanji,
Utawaona huko.
Aje wako
you lied. Mwanji, you lied to us. Ukatuambia maplayer wako X.
Kumbe watu wako huko bana, wako na account.
Kuna msadi amefungua leo.
Na tena wanaandika kizungu bro.
Bana.
Wase wa Kabras wamesoma, msiwadharau bana. Wanajua kizungu.
Msiwaone tu hivyo hivyo.
Dakika moja tu guys tuwasomee mseme ati oh ni maneno ya mdomo yetu. 5:45 in the AM. Where is it? Where is it? All my enemies. Ama sisi ndio enemies wa BN.
Wala tunasafa.
You could be Simbas ndio.
Labda KRU enemies wa BN.
Haya.
Na Simba, sijui design tunasafa. Wa.
Tunasafa.
So hiyo nini ilikuwa inasema, do you know the boots players were given in SA walikatwa from their allowance? Mnashangaa mbona Jimmy ni mnene.
Kwa wale wajui TM wake anasema sasa anaitwa Jimmy Mnene, yeah.
Na nasikia ni mnene vibaya sana.
Hey.
Sijui kani mimi sijaimuona, so sijui hata anakaje.
Mimi sijaimuona.
Ni mnene na mzee muona si anaonekana.
I should be very visible.
Nimesema anafaa kuwa very visible.
Should be quite conspicuous.
Jamani.
Anyway, yeah.
So after hapo then naona tweets zikaanza kukuja za national team players wenye normally tukiongelea player welfare
Watu. Yeah. Wanakuanga wamefloat.
Yeah.
hawana simu hata, wana focus, wanataka kwenda World Cup.
Very serious guys.
Wakambi.
Very serious people. In fact hata simu wanaweka huko kando ya lotion zao
Simu watafungua after tournament
Ana
after tournament.
imeisha.
ile package ya Mara.
Unacheki hapo mali package ya Mara iko hapo ndo sana
Simu iko hapo
Hapo
katenje.
kando.
hapo hapo.
Yeah.
But hii day ni kama walikuwa shamaliza game, so kaanzaje? Oh, the first tweet ilikuwa ya Mzito Muteshi.
Omwami.
Bethel Lenana.
Omwami.
Yeah.
Jamani, huko ni mbali, hebu songeshe hivi sioni.
Hey, man.
But ali clarify, yeah?
Ni tenje yangu pia siipati. So ya kwanza ilikuwa nasema, you are wrong Kevin, please get the correct facts before posting. You can even ask players directly, we'll gladly give you the right information. Not Jimmy, please stop. So wasiulize Jimmy ama not Jimmy inamaanisha nini?
Not Jimmy from what nilitake ni maybe Jimmy from Nanis, from Bethuli's post nasema Jimmy ni msee wao, amewafanyia kazi and whatever Kevin posted it's not it.
Oh, Jimmy ndo kusema Jimmy.m yani.
C ndio TM, yes.
Okay. So nyinyi maplayer mko sure mkiulizwa information mtapeana?
Kwanza mimi I'm very sure hii post ilitumwa tu kwa WhatsApp group yao, wakaambiwa no, go go do this and this.
Exactly. Haiwezi.
Go and defend us.
Hey.
Juu hiyo ni ya kwanza, you are wrong. Haya. Akasema I stand to be corrected. Wa pili tena akakuja.
Wa pili ni nani?
Wa pili Sifuna Eugene, Eugene Sifuna. The past two results were disappointing, no hiding that. But misinformation such as this can be very damaging. This is not right, kindly. Damaging to what? To who? Everything, kila kitu, Buddha, our game is shit.
They
We are in the pits.
ana I think hapo wanaongelelea personal image ya Jim.
How more damaging can it be?
Because when you say alifanya kitu kaa hiyo, unaget ina look bad.
Okay. Okay, na get. Aya. So apparently hadi wase, oh, boots kila mtu alipewa hata kama ulipigwa shoka.
Kila msee, yes.
So hadi wase walikula shoka pia walikuwa wanajibu. So Onsomu pia akajibu, Kevin, please stop posting information you know nothing about. Stop cheap politics.
Cheap politics gani?
Wa?
Unajua hiyo nilikuwa shocked. Kwanza kuna yenye nangoja usome, nilikuwa very much shocked about that.
Okay. Niko sure hao wase wamepata engagements mingi life yao yote hawajaipata wakiwa ex. Ingine ni Griffin Musila. Grifo Fogri Kapenje. Ukiangalia account yako,
Kwanza
Aliunda account kitambo sana.
aliunda account kitambo but hujaitumia.
2013 August.
Kuna zero post.
Wewe ina kitu.
Ilikuwa zero. Hiyo nilikuwa the first post.
Post yako ya kwanza ni leo ukikuja, you have been misinformed. But hii miss ni ile ya madam, si misinformed ya nini? Tafadhali.
Hapo kidogo rusungu.
You've been misinformed. Hakuna player alikatwa allowance yake. Hey, poleni guys, bas tuliwakosea.
We are sorry.
We are sorry guys.
Yeah.
Mara nilikuwa nataka kuuliza.
Mwingine ako wapi mwingine? David Geggs. Sijui David Geggs ni nani.
Okay, jua tumjui tu.
But mtu mmoja ndio hiyo team anaitwa David. So sijui kama ni wewe. Akasema this is wrong and unfair.
Munde.
Spreading speculation and false information to the public that you are not sure of. Kevin Jomo. Alafu kuna ingine hata mimi natafuta hapa sijui kwa wapi.
Gani?
Ya Grifo Kabras umeisoma?
Si ya Grifo. Ya Kabras?
Grifo Chao.
Oh, ya Chao pia niliona, naona kuna yenye natafuta.
Acha anasema lies.
Wasome wamecomment wengi.
Please let's be factual next time.
Oh. Alafu kuna with all due respect. Bana kuna ya respect. Mtu akishaanza statement with all due. Unajua after hapo tunakuja ni disrespect hadi.
Ni disrespect kubwa.
Ingine proper.
Hii ni ya Elkins M Musoni.
With all due respect, respect Simbas as a team.
Yeah. Nataka kuangalia replies kwa hiyo comment.
Don't just write things you don't have facts on.
Yeah.
Wow. Okay, wacha niwasomee comment under the post.
Kuna moja kwanza.
Aya, we mtu mfupi, huo ni Nyundo Papati.
Hiyo achana nayo.
Ati mtu akamwambiaje ungejam na Algeria jana.
Bana, hiyo ni nani anaitwa nani?
Wale tu streetwise kama.
Oh, bana kama ufanye poa, that's not right.
Unaambiaje captain angejam jana game?
Na ni captain, unamwambiaje hivyo?
Respect Simbas wewe, respect Simbas. Kuna mchezo wewe.
But kama kuna point. Yeah.
Ati official KRU wenyewe they are not respecting Simbas, that's why hata salary ya coaches hawalipi.
By the way, hajalipwa tu 19 months hapo.
Wa? So ati hii hasira ungeweka against Algeria jana, instead umeweka kwa keyboard leo.
World Cup bana.
Ati with the same energy call out the union, be even louder because you are letting us down. Bwana usituuzie uoga.
Shida.
So apparently watu wameshuka na maplayer vibaya sana after wametweet hivyo. Nimeona hadi leo Ombachi ameacha kupika, leo hata invite guest hapo kwa balcony.
Alikuwa kwa balcony leo.
Akauliza swali, guys, tunashuka na players, board, fan ama just anyone just throwing stray bullets so long as imepata msee.
Imeland kwa mzee.
Okay, thing is hatushuki na mtu yoyote.
Yeah.
At the end of the day, call ni disband the KRU board. That's the hashtag. So ngori yetu sisi kubwa ni hiyo board na anyone siding with them. So ukidecide kama wewe ni player na unacheza national team, we decide kuside nao, wewe pia ni enemy, utashuka na wewe sana vibaya sana.
Of course. Hiyo umekuwa enemy.
Si mlisema tuko na time na noise. So wajua funny thing is, hapo nitaangusha vitu naweza tumika.
Masia, before uendelee, okay, maliza kwanza and then I say.
Funny thing is, mnasema Jomo amepost misinformation. Na mkakuja mkashuka naye vibaya sana.
Yeah.
Hii time nyingine yenye vitu ziopostiwa, mbona mcommentingi ama mnanga X your time?
Yeah.
Kuna mtu alisema hadi kuna time alisifu Eugene Sifuna, haku comment hata haku like, akasifu Walter Okoth.
Hata hakulike hapo.
Walter Okoth aliretweet na
Akasema
Akaachia hapo.
aka like, akasijui akanini nani mwingine hakufanya anything. So ile time mtu anakusifu hadi point time hata unafaa kureply au reply, but time aongelea story ya boots, hata kama tuseme ulikatwa Lance ni 4500 ama boots ni expensive, hiyo time umekuja umejam. Time tunapigania welfare yako kama player, uko wapi? Nyinyi disappointment.
Ni team.
Najua mtatukasirikia. Okay, niseme mtatukasirikia, mtanikasirikia, mtaniekea lawama, but ni ukweli. Nyinyi ndo mnaangusha hii movement chini. Mko down, mkubali. Juu sasa kitu kidogo hivyo mnataka kukasirikia mguys. Na obviously kuna union sympathizers na wase wa kitambo kaa nyinyi wenye watawatetea. Watasema oh, si tunarusha tu mdomo. Ni saa ilikuwa misinformation. Msee mmoja hii kitu inakaa kama a targeted, like ilitumwa group akasema by the way ende mshuke nao guys.
Yeah.
Mnashuka na msee ako na backup. So na sasa nyinyi ndo mnaumia sasa.
Mnasahau.
Ni kwa hata mwezi tweet tena. Mko na aibu. Haiwezi players.
Yeah. But me first ni hatujui kama whatever Jomo said is true or not. But pia players whatever niliona hiyo targeted attack hiyo nayo ikunibamba.
Na iko baba.
Ikuwe true ama not true. Yes, ni poa alisema ati so according to side ya Kenya Simbas players walisema whatever Jomo posted si poa.
Rudisha script.
But mbona hata previously hamjakuwa mkipost mseme ama after the tournament mseme tumeangusha as a country, our plan was to qualify.
Hakuna hata statement yote mtu ametoa.
Hakuna kitu amesema.
Like
Nataka kuambiwa pole tulichapwa.
si watu pe explanation, mbona mmeenda South Africa mmefanya camp hizo siku zote alafu mnapigwa na
Yaani
Kuna mtu alisema hamna right ya kuuliza kitu
watu wametrain wiki moja?
Nasema leo iko siku yangu.
kama hiyo.
Hatuna right. Hata hawana right ya kuambia Jomo basi ako na spread misindo.
Si ndio?
Si kila mtu ako na keyboard.
Ni social media kila mtu
Social media.
Kila mtu atumie yake.
apost anataka basi.
Tumia yako basi. Lakini tumia yako kama uko na backup. Usitumie tu hivyo.
Na uko na lawyer.
Zote wanashuka na yeye.
Wanasema kuna freedom of speech, but freedom after speech is not guaranteed.
But not na hiyo kitu by the yeah.
Si may witness leo.
Na it happened early this week by the way. Yeah.
Juu yenyewe hiyo statement ya with all due respect support the Simbas. Juu venye mimi nilichukua hiyo statement ilikuwa ina feeling kama Simbas ni home guys.
Yeah.
Ama ni yenyu tunafaa kuwa support. You don't demand respect. You earn respect.
You earned it, manze.
We are supposed to respect you by what you do, how you carry yourselves. True. But after today, that is so low. How can I even respect someone like that? Naweza respect huyo msee mwingine mwenye hakuongea.
But wewe mwenye ulikuwa na audacity kuja kuonyesha wasee ndio uko na X account. Haiwezi. You are dealing with people that have no shame.
Ask around.
Ask around. Tumeshuka na watu hadi warefu.
Olympian.
We have no shame. Wewe hujaenda hata World Cup.
So umesema even tall guys.
Even tall guys.
Yo.
And even the equivalent short ones.
Ah, unanikia.
Watu wamepanda ndege si kwenda South Africa camp na kwenda Uganda qualifiers.
Yeah.
Wase actually si kwa ubaya, but sometime back polisi hapa alisema hatufai kupatia Simbas respect juu hamjaenda World Cup, hamja achieve anything. Tumepiga Uganda.
Wanataka tuwatreat the same way si ya polisi na treat wako.
Ase
Aje. Back to back World Cup champion.
sini,
Hata wachana na back to back Owen Farrell mwenye si back to back. Ama taka ni nyoo kitambo. Sai.
Mbona unait mgezi wako hivyo?
but si kwa ubaya guys, but
Si hate. Ni ile tunasema we need to work.
Okay. Yeah, I get your point though.
you need to earn it.
Yes, true.
We need to work.
Yeah.
Which now would lead me to also talking about the preparations that we need to do. If hii tushaondokea hii.
Yeah.
Tunaangalia 2031 sasa, ndio? So tutarudi back to our clubs. Tumedi 3 months to game day.
Qualifiers itakuwa 2029, I believe. Tusanye wase.
Sasa 3 months to kwenda qualifiers, tuchukue mwezi moja tuende kambi tena.
Yeah. Of course.
Turudi the same script yenye haijawaka. Hawa ni wazee, si unaona ni team yenye wako na, yani mko na training sessions zenu za national team even when you guys are the, or rather fixtures hazinini time ya national team mnacheza kama clubs.
Hata Uganda hii unaona hii Uganda pia wako nayo.
Wako na imagine hapa majirani hapa Kyadondo.
Watatupiga hapa soon, sijui tutabrag na nini.
Because unaona
Hiyo nao ni wao.
Haya.
unapata game, unapata game yetu. If you watch Kenya versus Uganda game, kuna point ilifika hiyo game sijui ni ile yenye unasemanga game imetukata, but
But kidogo tupigwe matoke. Nyinyi mnasema nini?
being honest, they were just more prepared. Okay, game ukataa saa zingine, but if you're prepared hata game ikukataa, we will still see it that you actually worked hard.
Si kitu ilitusave game ya Uganda ni kiburi. Ati ni Uganda hizi tupiga.
Hii ni Uganda, si ndio?
Yes, tupiga. Tuliwakula tu mental mapema.
What happens time yenye kiburi haiko ama ikiisha? Juu ukiangalia sahi, in as much as tuna mouth Uganda, hizi vitu zote zenye wanafanya country yao, kuhost rugby Africa, kuita wase wa Ireland country yao, ina develop rugby.
Siku moja Sana.
Long term
Sana.
Ni
inakuja kuwa.
Yes, it comes work.
long term. Juu hizo watu wanafanyia watoi, si national team. Na venye ulisikia polisi alisema wase wao wengi wameanza kuenda majuu.
Yeah.
Watakuwa na makorachka watano team. Na sisi huko watu wanoma wanaenda Kabras na
Yeah, sawa.
Ah, nakimbia.
KCB. Watu wanaenda kucheza Northampton Saints, si ukiwa mnomo unaenda KCB na Kabras.
Hawaendi si Dibla Kibla.
Dibla Kibla achana sisi, hatuko national team. Unacheki?
Kwa national team ni ya
Ulisikia Olishia alisema hapa ni ya top 3 au ndio watu wanoma.
no.
Hiyo ndio national team. Si quota system.
Hiyo ndio national team. Si quota system. Huko wajaenda kudevelop mse.
Hapana.
Huko wamepeleka wasi wanoma.
Wanachukua ripe mangoes wazipeleke sokoni. Hakuna ati weka mtu mgongoni.
So hizo no, so kawa kwa mbaya hivyo sembuse sisi wenye tumebaki huko.
Yeah.
Shida, shida.
What? So and then
Sisi watu wa championship hata
Ni hata
Hata hamfai kuongea, hamna right ya kuongea.
hata sijui mbona umesema hiyo kitu.
umeandika.
Umeharibu.
Umeharibu.
Ah, sijali guys.
But sasa funny thing ni hiyo kitu tumesema ati tunangoja 2029. So inamaanisha this year tunacheza 5 test matches, 3 against Uganda, which I'm very sure will win. 3 in that tunacheza Elgon Cup. I'm na believe tunacheza Elgon Cup, si ndio? Na hizo mbili za tumepigwa Zimbabwe na Algeria. Tufungie mwaka vile Chipo alifunga mwaka yao after birthdays.
Short and sharp. Then tunangoja tena next year Elgon Cup tena.
Si ndio? Tungoje next year. But
Tuende hapa Uganda tuwatandike, wakuje kwetu tuwatandike, tuinue kombe, alafu ni hivyo.
tufurahi. At least tumeshinda some.
Sasa tufunge tena hadi ile mwaka ingine tena.
Yeah.
What's that?
Doing the same things again and again to expect different.
Expecting a different outcome. Yeah, it's
Haiwezi, si ndio?
Ulisikia madam alilia so long as the national team game inachezwa everything is okay.
Game inachezwa. Mbona complain?
Mbona mko play?
Mbona make noise?
also inafaa tucheze tu.
Mna make noise. Si tucheze rugby.
Bora tucheze tu.
Tucheze tuna Driftwood in fact.
Bro.
Hata msi boycott by the way guys. Chezeni rugby, cheza Driftwood, cheza Prince Lu, maliza legs zote 6 out of 6, bleed, umie 90 wataikapo stats, Fanaka watapiga picha, Rogue Rugby watakuwa wateka picha, utakuwa na picha kwa gallery, utavaa pekele kwa shingo, Nini SportPesa atatoa 100K, utafurahia.
Game Time Africa.
At the end of the day utarudi mtaani na injury yako umaintain.
Oh, uulize uko na how much kwa M-Pesa.
Si niko na picha. Alafu Marseille atakutengenezea poster hatari.
Ah.
Ah, wewe umeachieve rugby.
Yeah, umeachieve.
Wewe ndio kusema huku.
Yes. Wewe ndio kusema, ai. Wewe nadhani kuna mtu Kisii ako na poster?
Nani mbaya?
Mokoro ako nayo.
Eh.
Mokoro si anatoka Kisii.
Si nilimuundia.
Ndio ulimundia. Yes.
Wacheki.
True.
So guys, me by the way, nimeona wasee hapo Twitter nikawa nadai ku give up na fight. But no one said it would be easy. Na itaikuwa rahisi. So iku give up ndo nataka. Message tu nadai kuwapea ni moja. Kitu iko ni ukiingia kwa hii vita, jua upigania wase walikuwa wanaongea X. Mi by then nime lose respect kwenyu. Najua I matter but nime lose to respect kwenyu. Nyinyi wazae but kidogo hadi wazee wajinga uzeeka.
Eh.
Watakwambia wanachezea national team, wewe umechezea nini?
Nachezea dibla kibla.
Waniuzi.
Na nacheza na heart by the way.
Anasema since 19
Yeah.
Nacheza na heart. Siwezi kubali tupige ufala. Hata Algeria si tungepiga.
Hata KCB wanakutambua.
na mngekubali.
Wangekuja bin.
By the way, kuza mimi mbaya.
Anakuja pale vile.
Mimi nakushow.
Yeah.
Tuli
Si timu yenye watutetemesha kuja bin.
Ni ile moja.
Ni nini? Boka.
Hata si ilikuwa tuwatetemeshe bro.
Springbok.
South Africa pekee ndio kuja bin. Wanaweza tunaweza sumbuana kidogo hivi. But hapo last minute tutashinda.
That deal now.
Warita scrum wala sisi tuko na kidake hapo.
Kweli.
So guys, hii vita wewe jua ukipigana, jua unapigania mse yako age grade sahi.
It's not easy. Yeah.
Jua unapigania huo mde mwenye ameanza rugby hata jui rugby ni nini. Jua kuna hiyo JSS wana come up. Jua kuna ule mtu anapiga ondenga akiwa Kisii school, anajua kutoka hapo nje au Matrix Matiangi, atajua ataingia Kenya Sevens.
Matangi bro, si Matiangi.
Matangi, iwe ndivyo.
Yes.
Jua unapigania Matangi. Jua unapigania mto yako Yala, mto yako Upper Hill, mto yako Mobimba, mse yako Meru, mse yako tu Bezina hata ijulikani.
Hata Marsabit by the way, wenye national.
Hata Marsabit niliona ako na show.
Yes. Yes.
Wewe jua unapigania watu wenye wako na show. Upiganii wazai wako national team sahi. By the way, those people, you people are selfish and those people don't care. Mse anajua dream ya World Cup 2031, hatakuwa ameretire. So mbona apigane vita sahi?
Magoti zitakuwa miaka itakuwa imecatch up na yeye, magoti zimechoka choka.
Magoti zitakuwa zimeenda. Atakuwa na picha zake 1 million akiwa na jezi ya Kenya.
Yeah.
Kwambia unaona hii?
Akitembea pale hivyo mtaani ako na jezi hapo ya Kenya imeandikwa SportPesa.
Manze.
Imemshikamo mabunde, yeye ako tu sawa.
Magali.
So wewe jua unapigania huyo mtoi. So kwa hii vita usi give up. Na ujue watu watatu hate. Hate now ni must. You know, mkuwe ready for it. Na hata wasee ama player wenyewe wanajua tunasema ukweli but still watatu hate. Jua hapo ndo unajua unatoa unga yako. So wewe kama upcoming player unajua uko Kenya, tafuta kitu kingine ya kudu. Usitegemee rugby kama Mamorio.
Yeah.
Unavu kwa puppet wa mse. Unaambia by the way usipo tweet nachukua hizo boots.
Yeah.
Eh.
Unajua kitu funny Masese na Deno, ama player ndio very soon watakuja kutumia information ati oh hatujalipwa, lakini
Eh.
Imagine.
nifiche
Sasa sivyo no.
Ati nifiche, usiweke jina ati
usiweke nini yangu.
Usiniambie.
Yeah.
Usiseme ni mimi nilikwambia.
Yeah, don't.
Just say anonymous source.
Ati hi Mercedes, hi ID.
Aje.
Iki naweza cha tuniachie hapo by the way.
Yeah.
So matters preparation World Cup. Wajua tukisema tunashuka na union, people don't understand how a better system warrants itafanya kutakuwa na better results.
Better results. Definitely.
Angalia for example, tuangalie inaitwaje Zimbabwe.
Zimbabwe. Yes.
Ukiangalia Zimbabwe iko na some of the players wenye walikuwa under 20 ile ya 20 ya kina Cloud ni lini?
2023.
2023, 2022.
Yes. No.
Akina Cloud ile World Junior
Ni 2023.
3.
Ni 23.
3. Si kuna mse alikuwa hiyo team mwenye ako national team yao sasa wawili na walisumbua ajabu.
Ni wawili actually.
Ai.
At least hao kuna hiyo transition kutoka under 20 kwenda national team.
Kuna growth, kuna development.
Ukiangalia kuna development. Ukiangalia venye kwanza under 20 yao ina train, wata train waende South Africa, waende wapi, wakitoka hapo bado tu kuna hiyo system yenye inawaika, bado kwa hiyo system ya national team kuna development, wako na under 16. Si Kenya tuko na nini? Ati mazee tunafaa kwenda Zim next month. Shit, later trials ya watu tuso. Chagua watu so leo, kesho chagua watu 60.
Zunguke.
Tengeneza timu ya watu 30. Alafu make sure anacheza Kenya Cup na ESS wako na experience.
Tuende Zim.
Tunaenda tunapiga Zimbabwe, tuko on. But at the end of the day hakuna kitu si tumegain. Au in the end wana develop au maplayer, wanajua kitu wanadu, wako na plan.
Wanajua kitu wanadu.
Au maplayer wanakuwa noma sasa wako national team. Wase wana run system, si tuko hapo tunadai kumall. Kitu ingine maze, tuko na chance ya kuchukua points mbele ya H.
More than once,
Hapana.
Kwa nini?
twice, thrice, tunaenda wapi?
Mbona tuchukue point 3 na kuna chance ya 5?
Na tunaweza chukua tano.
Tuende line out buda.
Hiyo game ya Algeria ilikuwa tushinde.
They say, but
But si tulichanga points game ya Zim. Si nini zilikuwa zinaenda tu nje.
Mlipea nani ya kick?
Buda si ya MVP. Onzera anamuita MVP.
hey,
Na nani amekuwa kitrain kick?
Huyu ndio MVP. Yeah, hiyo that is kama nini iko na 8 teams.
Tunaingia tu hivi direct. Kama Kenya Cup iko na 8 teams.
Okay.
Tumeifanyika kani kama tuwezi change model ya Kenya Cup. Ndio tunatumia.
sasa
Alafu to introduce varsity leagues. Walete varsity league. So must today wewe ndani tu uko by the way kivyao.
mtaua Kenya Cup sasa hapo. Sasa mtaua Kenya Cup mkifanya hivyo.
Tunaoje Kenya Cup?
Because how many teams are university side Kenya Cup?
Okay, tunataka kwenda Kenya World Cup ama tutaki? Ama tunataka tu kucheza Kenya Cup?
Of course tunataka kwenda World Cup, bro.
That is
That
Tuangalie the bigger picture, right?
the price to pay if you want to go to the World Cup.
Yeah.
Ni sasa mimi niko varsity sides, but tunafaa kuwa na feeder teams into these clubs. So hiyo inamaanisha for all this to happen, we need to first have sponsors. Sponsors wenye watasponsor league. Tunafaa kurudi to a point where hizi ma teams, hizi community clubs ni competitive. In that mimi nikiwa varsity side na strive kwenda kuchezea a community club ama a club out there. Si mimi niko comfortable kucheza Blood juu najua nitapiga Mwamba ama nitapiga Impala, mbona niende huko?
niko hapa university kabisa.
Tunafaa kuwa na feeder clubs zenye hizi feeder clubs zenye zinapeleka wasee huko kwa hizo club main. Juu tukiwa na varsity side, tuko na Bala SS, tuko na ESS inachezwa na under 23, kutakuwa na competition, alafu nationwide inakuwa development. Alafu kitu kingine, refereeing ikuwe best. That way tutakuwa tumetengeneza structures fiti. Alafu kitu kingine, Simbas wakuwe na regular camps huku hivi Kenya zenye wana train after every 2 weeks tuseme. So hiyo story ya kugel, msiseme ati mnachukua timu ya Kabras mzima jao ndo wamegel pamoja.
Wako sawa, hawa wamecheza pamoja.
Ati hao wamecheza pamoja.
Wametrain pamoja, wamecheza pamoja, wako sawa sawa.
Mnakuwa na regular nini? Regular training camps ndo mzoe na mjue structure. Alafu kama inaweza union yetu itwe one structure yenye Kenya Cup teams zitakuwa zinatumia all of them.
All of them.
So tukisema ni 1331, iko ni 1331 all over, so that we kama coach wa team, wewe ndio adjust 1331 venye itafit players wako.
So that
Si ati wewe unatumia Ireland, wewe unatumia Japan, wewe unatumia Asia, wewe unatumia UAE. Ikifika national team, kila mtu akona kitu yako ya kufanya.
okay, I see your point.
So nashiki that way tutakuwa na structure kama sisi kama Kenya national team tutakuwa na structure yetu. Ni hard kufanya hizo vitu, but that's the only way. Devel, alafu tuweke hadi tournament za under 16. So kukuwe na away yenye umse akitoka hii stage anaruka to the next stage. So mse akitoka under 16 anaenda under 18.
And under 18.
Na 18.
Akitoka under 18 anaenda under 20. Akitoka under 20 kuna design atafika national team ama ataenda club fulani yenye ita monitor aingie national team. Na national team pia tuko na more than 5 test matches in one year. Tuko na hiyo Elgon Cup ndio.
Tunawa na Elgon Cup tu sisi.
Tuko na Elgon Cup.
Hata tano ni ya hii mwaka.
Hiyo tusikate, hiyo tucheze, tutacheza Elgon Cup, ndio. Hiyo ni ya kujigauge.
Hiyo ni compulsory. Tunataka chote.
Hiyo tujue kama hiyo ndio inatushow tuko aje, kama tuko mbaya ama tuko fit.
No, Elgon Cup hizi to show.
Si design tunawapiga, kama tumewapiga mingi ama kidogo.
Oh. Oh yeah, okay.
Oh, so sema score match ituambie.
Score imagine itatushow tuko aje.
Ni kama ya score ya Kabras na Mwamba tu work na hiyo.
Tunajua mko aje.
Ama Kabras na Stra.
No, tuko Mwamba timu ya Champions.
So wache tukicheza na Uganda, tukishacheza na Uganda tunaruka maybe to Namibia.
Yeah.
Juu Namibia wamekuwa kutupiga in the past, tucheze na Namibia. Tucheze na Namibia, tena tucheze na Zimbabwe. Then turuke tena, tucheze tu within our level. Tusingangane kwenda kucheza na South Junior Box huko na tuaibisha bure.
Mambo yapigwa na watu.
Juu ngori yetu ni gani? Si ni Zim. Ngori yetu ni Algeria. Ngori yetu ni Namibia.
Namibia.
Tucheze nao. Ndio maana ukiangalia hizi ma South Africa, so wanapiga tu around the world, wanacheza na competition zao.
Yeah.
Wanacheza na Ireland, wanacheza na New Zealand. Si wanataka tucheze na Uganda, alafu tucheze na South Africa, alafu tunataka tupige hii Zimbabwe. Aje? Na tujue venye Zimbabwe wanacheza. But ni tu idea tunawapea, mkitaka mfuate.
Kama ndio pia ni sawa.
Kaa pia mdai ni sawa. But that's the only. Na kitu kingine, hizi vitu zote haziwezi happen kama hakuna accountability. All
Sponsor hata kam. Nasema sponsor hata kam please hakuna.
Sponsor hizi come.
Yeah.
Inaanzia all the way from management ya huko hivyo juu hapo union all the way to club level hapo chini. So mse mwenye uko na club ndo vote, we tukurushe nje.
Ama unakanjwa 5K ndio una vote.
Unakanjwa 5K na unasikia maneno ya MC, haiwezi. To do away na hizi nitty-gritty, hizi vitu ndogo za ufala.
Yeah.
Alafu player welfare ikuwe juu. Ikuwe kama player wako kwa timu yako ameumia, Na huwezi mtibu ama huwezi msaidia. Funga hiyo team. Hiyo ndio ubai shamba. Ulime mahindi au maplayer wa dishi.
Ngoja, umesema uze hiyo team ama funge hiyo team?
Funga hiyo team.
Oh, nimedhani ati uza.
Funga team.
Okay.
Hata ukiweza iuze basi.
Ununue shamba upande mahindi.
How much upande mahindi uko una supply food kwa maplayer.
Oh, hiyo grao hapo.
Si hapo tu hapo uko sawa.
Hiyo grao hapo hivyo utengeneze nini? Ama uzie mwamba grao.
Mambo wana do ya kubuy surely.
Juu sasa tuna keep a lot of players in the sport but hawachezi, na wakiumia wanaacha sport hivyo, wanakuwa mafan.
Yeah.
No, the sport has lost. The sport has lost.
Rugby ina lose more, na inafaa kuwa ina gain.
Yeah.
Haiwezi. At this point wachiki structures kama hizo zikiwa in place, hata upeleke sponsor mwambie hii ndio structure niko nayo for this, enyewe atakubali. Na msitumie hiyo board kama job. Hiyo constitution kwanza iko na loopholes ka 9K. Ati wewe ni board member, umepata seat yako 4 years, tena unaweza chukua tena 4 years zingine. Then after 2 years unaambiwaje ati kama una the same seat lazima urest kwanza ndio uapply tena.
Kidogo, alafu unaingia na kama umeingia director wa kitu kingine tena.
Na kama unaona huwezi rest na unataka seat ingine, wewe next election vie tu tena.
Ewa, tutakupea tu anyway.
Tutakupea tu. So inafaa kuanzia hapo. Tukuwe na structures based all the way kutoka kwa union hadi kwa club level.
Yes.
Alafu structures zikiwa kivi, kukiwa na competition, kukiwa na varsity side nyingine, kuna Kenya Cup, kuna nationwide, kuna maybe championship. So inamaanisha kukiwa na varsity side, either championship lazima itatoka, kuna moja lazima itatoka.
Moja lazima itaoga.
Ndio hii nationwide makes sense. Lazima kuna moja itatoka. Kukuwe na varsity side, kukuwe na nationwide na kukuwe na Kenya Cup. Lazima tu wa find a way. After hapo kupata sponsors itakuwa easy. Juu hii ni competition on its own, varsity ni on its own, hii ingine ni on its own. Kila mtu atafute sponsors wake. Na club levels pia, hizi maclub pia zitafute sponsor. Bora kuna accountability, rugby itakuwa best.
Okay, umehit on your point accountability nilikuwa nataka kuambia. I can take you back to what police said. Polisi alisema sponsor kama juu anakutrust. Haya, hawa si wa union hawajui.
But si tumesema Deno.
Sponsor Crown Paints watakam juu anajua msee uko na undies na anajua. Msee nikimpea do yangu hata mismanage. Hata do A, B and C na nitengenezea rough and tough na itanisaidia jina yangu. Msee alido a good job ama kudo a good job.
I'll do job fresh.
Bas, sasa unacheki. So, oh, Crown Paints ako sure anaweza invest do yake.
Oje,
Lakini sasa saa hii tunawaitisha zita nini? Financial statement inakuwa shida.
ndio maana tumesema hawa wanaenda home. Hii ni idea ya board members wenye wanakaa si hao.
Yeah, yes. Na sasa hata hao wenye wanakuja pia they have to know mapema even before they come in. We will still hold them accountable as well. Wasidhani wataingia tu.
Hiyo ni tunao wanafaa kuwa real.
Alafu waseme ati asali kwa kufukuza hawa kora alafu.
Sasa niko kwa ofisi, acha nidishi vile.
Na by the way
Mwendo ni huo huo pia.
kuna wase wanajaribu, kuna kitu hamuelewi guys by the way, ama kuna kitu hamjui. Sisi mafala na sisi wajinga. Just because we are young doesn't mean we are stupid. And just because you are old doesn't mean you are wise.
Doesn't mean wise. Nah.
So kuna watu wanadhani wanaweza tutumia na hii movement yetu. Ati tunafanya kitu tu wanatuambia vitu za kudu. Bana hatujatumwa na mtu yoyote. Hatujalipwa 527.
Bana walisema kuna mtu amewekewa katoki. Si waniwekee hata za cabbage.
Bana nyinyi mseme tunaekewa. Sina pesa but siwezi kubali kuwekewa 527. Ni push agenda yenye mimi inaniuma. Mimi sijabaiwa boots.
Zijakatwa kwa allowance.
Ai.
Na hao wanadhani tunatumika bana. Hatutumiki. Na yuko una feel tunatumika basi. Wacha tutumike basi. Juu mbona inakuuma tukitumika.
Sema you're here to be used.
So pia utumike. Na watu wanajiona ngao ni smart, wanajaribu kusound sarcastic. Tunaweza read through all that. We are not that dumb. By the way, this week nimeona KRU hapo kuna memo walikuwa wametumia marefari at first wakisema hao ndo watakuwa na wana appoint referees wenye watakuwa na ref sevens.
Point.
Spoke to a couple of referees and they were frustrated and they didn't like that idea because one, they were like, they don't know what referees go through, they don't know, hawajakuwa kitrack ma referees, hawajui mbona referee fulani hutuma place fulani na something about referee development, so they felt like it was wrong for them to do that. So kukakuwa na heated up Arguments ama conversations, watu wengine wakisema union want to do that cause wana hyper accountability, saying that hawataki kulipa marefu na marefu wanaitisha do, so hawatachaguliwa, so watarusha watu nje.
Yeah.
In their memo they also stated saying that they will have a 2 day nini inaitwaje, workshop ya kutrain players who want to be referees.
Camp, workshop Ni players pekee, si anyone mwenye ako na certification ya kuwa referee.
I think ni players John wanajua rules, itakuwa easy. Wewe msa wa boda ukuja hapo kweli ukuja kwa referee.
No, like kitu namaanisha si personally, si hata wewe si umeref. Oh, wewe ni player. Ningetumia nani? Sema mimi ka fan ama
Okay, kwa point yao kusema fan. Walisema players.
walisema oh, ni players. But niliona kuna mahali walisema kwa hiyo memo ya kwanza ati anyone anataka kurefa, andike email aseme anataka kuref.
Walisema players.
Si ndio? Anyone. Si mtu wa boda conductor, si ni anyone?
Achonge tu email yake.
Ni email tu.
Wewe utafika useme
Ako best.
So they said that and I was like, kama tuko na shida na wasa wameref 10 years.
What if?
Mse ameref 7 years. We mse wa boda umekaa ndio umeingia sasa umeandika memo ati ele matoke.
Ndio umeingia sahi. Ndio una land hivi.
Sitaki una learn.
Mi si mtu wa nduthi, no, don't confuse me.
Sasa niko na bendera hapa.
Example.
Wacha leo nikuwe ref.
Ati nataka kuref.
Alafu wakupe.
Basi ni union imesema. Enyewe ni nani kupinga?
But unajua iko na make sense. Kama juu wajua referees pia wanasaidia in the growth of the game.
I make sense at all, honestly. Sana.
Very much.
Venye tournament inakuwa refed ina determine a lot.
Very, very much. A lot.
Wajua tu ukiweza kuwa na referee tu duanzi bana, injuries zinaweza tembea hiyo grao.
Referee mwenye hata hajui kuangalia hata high tackle.
Ajui kuangalia high tackle.
Buda mtanyongana huko.
Forward pass sijui nini nini hizo.
What a pass.
Tournament inaweza kuwa fucked up vibaya sana.
Kwa mnaweka through ya futa hivi.
But from the first memo, reason walisema Keru, reason walitoa ya kunini hiyo call ni gani?
Walisema hawapei reason, si wanatoa memo tu.
Ama if you can read the nini. Ama tu memo.
Kwani wanawapea reason kwani?
Nasema wao hawajali, wana serve tu.
You are not the boss of them, they are the boss of you.
Wao ndio bosses.
Wewe ukichujwa unaambiwa tena kuchuja juu reason. But let me look for that memo.
By the way, KRU tu ni KRU everywhere. But si mnaona okay, mlikuwa mnaongelea about that the worst idea wanaweza pull. Si ndio?
Mimi nimesema walitoa memo na marefari hiyo story iko imewabamba. Acha niwatafutie statement.
But okay, me from what I know, si referees uko na path ya growth pia. You know, wamkangi tu una park boda unasema ndakuwa ref.
Yes. Yeah.
I don't know why wachane tu na hiyo iendelee tu, like it's been working. If you feel like we need to improve on certain things that referees do, let us point them out.
Tuambie.
Tuseme mi na feel marefu chelewa come game, so tuwaongezee wakiwa wanafika 8:30. Eri mkuje na a straight up point like that other than kusema
So solution yao ilikuwa kutrain referees wageni ndio watakuja mapema ama?
that is no. Sasa
An example. Sio hiyo, ni kwa hiyo example yako sasa.
Na ni players.
Kwa hiyo example yako.
bro. What I'm saying is we panel beat what we have.
Yeah.
Tuko nayo tayari.
Make it better, improve it.
We can make it better.
Not anza tena from the players.
Exactly. If anything, improving what you already have is even more cost efficient.
Actually,
It is. Because itabidi sana niweka chini nianze kufunza rules. Na refereeing has a lot. I'm sure wewe kwanza unafaa kunajua hili. Hata positioning yako during play time.
as a referee.
Hata mimi najua ni ngumu.
Yeah, wewe unajua wewe.
Wewe ulianzia game na huku start watch, so yeah.
Mtu usahau bana, referees ni rahisi. So ndio maana I think waliopt mseni player.
I mean you get
Player. But sasa si sevens, kuna players wanataka kucheza sevens, ni mabacks wengi.
Okay, kuna mwenye sasa tuseme for example ataki kucheza. Ndio maana nakwambia wacheki tuseme mse mimi na feel hata in the near future. Mse akitaka kwa referee akuwe player. Juu umeinteract na referees unajua rules. Wewe unajua kuchukua fan ataenda kwa referee venye ni hard. Tena uanze kustudy law book.
Ngori. Ngori.
Uanze sijui kustudy nini.
But
Mse wa boda tu hapo ulikuwa unaendesha boda hapo Ngong Road.
Okada man.
Okada man.
yeah, but my question is, mbona from the referees that we have hakuna mwenye amekuwa top player ama mse mwenye alicheza na short, no, national team anataka kuwa ref? Why?
Wanaingianga into coaching.
Yes, sasa mbona waendi kwa refereeing?
Also, refereeing is an avenue, the same way that coaching is an avenue for you.
Si referee ni calling.
Wewe umekuwa na hiyo call.
Jamaa.
Mimi sijakuwa. Juu wajua ndio mtu wa referee.
Yeah.
Same as a player. Referee pia uko na prime yako. Hakuna vile utamaliza kucheza rugby uretire alafu ndio sasa uende ukuwe referee.
You can imagine.
Wajua kitu hamjui pia ni referee pia hufanya zoezi.
You do Crazy.
Mimi nimalize kucheza, nimeretire, magoti imekataa, kila kitu imekataa. Tena niende kuwa referee.
Referees retire wakiwa how old?
Referee.
Okay, tusiangalie Kenya, tuangalie internationally. Hata the referee mwenye ali
Aroka, wasukuma miaka. Wasukuma. Kuna venye usukuma miaka.
Si ndio? Kuna mwana afika 48 ama chwani, tuseme chwani, si ndio?
From
Ufika,
Tuseme umekuwa unajua as a referee ama as a player mwenye unataka ku transition into refereeing, kuna place unaenda kuanzia. Tuseme umeretire ukiwa 32, uko na easy way of starting than msee mwenye, tuseme kama mimi mwenye sikuwa na any experience ya kucheza, sina any experience ya rugby before, alafu nataka kuanza kureferee.
Like
So uko na that level of experience ukienda kuanza kureferee.
I understand.
Kuna this referee wa, is a test referee, amekuwa World Cup, mbona sahau jina. After aliumia akiwa around 27 years, a head injury, so he had to transition into refereeing. Ilikuwa an easy path.
Yeah, I think I've seen this story.
Yeah, and he's from Australia, and just have forgotten the name. So for him to transition into refereeing was easier since actually he was a halfback, alikuwa scrum half. So for a referee mwenye vitu, yes,
I think story yake ilifanywa na Rugby Pass, if I'm not wrong. Ile whistleblowers ama something like that, yes.
true, yeah, ndio hiyo.
Yeah, I watched it, yeah.
So for mimi kitu unasema Masese, kitu mi bado nashangaa with our current Kenyan system ni as to why hatupata, as much as ni calling, sijaiona any player mwenye amekuwa Kenya Cup amefanya nini after ameretire. Maybe wanaenda, wengi wanaenda SNC coaching nini, but refereeing sijawahi ona. Hiyo ndio something I really need to understand and then we'll see way forward.
I don't know. I think kuwa ref pia inatakanga, Danko alikuwa hapa alitushow, inatakanga a lot. You might think ni kuamka kwenda game day, au upige pige firimbi hapo, na time umewaambia watu no no, don't talk back to me, na uende. Si hivyo.
Umesahau tena kitu ingine Danko venye alisema, ukiwa referee you're not supposed to pick a side.
Exactly. Yeah, that is where I was heading. Hiyo impartiality. Oh, buda, there's no way nimechezea kwea miaka sijui 5 na ref game yao. Ai, to some degree, even if I make the right call, hiyo timu ingine ndio feel ni kama niko biased.
Na ukiwa player alafu
Una get?
Okay.
another thing, ukiwa player ulikuwa unachukia timu fulani ama teams
Kuna
Hadi kuna
fulani.
jamaa, kuna ref na shuku wingi sana, nikaa
Ulikuwa unachukia teams fulani.
yeah.
nachukianga timu yetu, lakini ni sawa.
Alafu so una ref sahi.
Guy.
Hata nani anaitrust more, so yeah.
Hiyo yenyewe ni person, nyinyi ndio mmeiweka hivyo.
What?
Eh bana.
Nyinyi ndio mmeiweka hivyo.
Kuna marefu wanakuonanga hivi anasema wewe.
So kuwa ref mazee si rahisi. I think at times ni more stressful than hata kuwa player.
Si rahisi.
It is stressful.
Ukiwa player unaweza control vitu zingine. So imagine umemaliza kuwa player alafu ni referee. Je, wewe utakumouth kitu ya kwanza?
Ah, ulishinda kucheza.
Of course.
Ulishinda kucheza sasa umekuja kuuza.
Hata fans wako wataanza
Bado nje wa field.
Unajua referee umouth hiyo.
Eh bro, ulichapa who is your mother?
So mazee mental health yako.
But,
Alafu kitu kingine tena, hakuna mse Kenya ana encourage wase kuwa mareferee after wamemaliza kucheza.
Ah, that's true.
So hakuna venye utaenda kwa venture hujui inawakaje. Au mareferee wenyewe ushaona wameweka webinar ama seminar mahali ya kuencourage maplayer kwa marefu. Ushaona hata tumeenda game, kuna wacheki venye kuna konga na tent ya hizi associations zingine. Kama tuseme kuna hiyo ya ADA, kushaona ya mareferee hapo.
Yeah.
Ati wana talk players wakuwe mareferee.
Ama hata fans too, because unajua pia fans inaweza kuwa hata rahisi sana by the way convince fan because
Ushaona kitu kama hiyo? Ama hata fans wenye wanatamani kuwa ma whistleblower. Washaifanya kitu kama hiyo?
No, I've not seen.
Sasa unataka watu wakuje aje na wajue wanafaa kuendaje kwa referee?
So basically hakuna easy pathway for players kuku nini.
Hakuna pathway. Same way.
mimi sijui ndaanza wapi nikitaka kuwa ref. Let me just be honest.
Juu kama kuna maybe mseka Deno amemaliza kucheza sahi, anda kwa referee, atajuaje anafaa kwenda wapi? Ama kuna high schooler fulani anda kwa referee, mmeorganize vitu kama hizo. So inakuwa hard. Nimepata hiyo memo ya kwanza yenye walituma KRU, walituma on 8th July 2025.
Okay, come on.
Ilikuwa inasema, Dear club chairman and match officials, the appointment of match officials for the National Sevens Circuit in 2025 will be done directly through the Kenya Rugby Union this year. This is in line with the regulation 12 below. 12.1 appointments, 12.11 referees and assistant referees. At A, KRU reserves the right to directly or through the referee society, as KRU may in its absolute discretion to decide, appoint referees and or assistant referees to any match played in Kenya.
Any persons who may wish to be considered as match officials for the 2025 National 7 Circuit should write to the Competitions Department to inform KRU of the availability by sending an email to info@kru.co.ke and competitions@kru.co.ke. Yours sincerely, signature, Paul Odera, Director of Rugby and Pathways Manager, Kenya Rugby Union, stamp.
Wow.
So it was a good memo, waliwa inform at least. But thing is, okay, wamekuota hadi kwa constitution mali KRU iko na hiyo right ya kufanya kitu kama hiyo. But hapo wana undermine, it's legal, but una undermine authority ya Kenya Referees
So it's legal, yes.
No, okay.
Association. Kitu ingine kiasi tu deno. Kitu ingine ya pili unasema any persons who may wish to be considered as a match official for the 2025 National Service Circuit should write to the competitions manager. Kumaanisha tuseme mi niko kwa hii association ya marefari, but sipendi kitu yenye hawa sawa na do ama kitu wanataka kutufanyia kama marefari, si ndio? Na kuna msee fulani yako tu sawa juu hii association maybe imemfinyilia, aende andike hiyo barua ya anataka kuref, but sisi kama marefari wengine tumekata na hii story.
Tumeamua haiwezi.
Huoni inaleta zogo kati ya maref?
So actually italeta, oh, maybe. Ama upate Nairobi Rugby Referee Society imesupport hiyo move. Lakini Coast wamekataa.
Coast wamekataa,
Rift Valley Coast wamekataa.
Wamekataa.
Western wamekubali, au wengine wamekataa.
Yeah.
Wacheki inaleta hiyo drift katikati ya maref tena.
Inaleta shida.
Yeah.
Hiyo ni kitu gani wanajaribu kupush?
Na ukianza kuwa na wrangles side yao pia, definitely zita affect game yetu.
Game haitachezwa fiti. Alafu sasa ndio Kadaman, msee wako wa nduthi unampata grao na shot.
Ameingia hapa anatoa tu ile jana black.
Maze.
Anavaa jezi, anasema mko tayari eh?
Bana.
Ana matimba hapo.
Kuna time mareferi wamegoma, alafu some players, kuna picha fulani imetembea sana nani ya kiref Collins Injera, I believe mmeiona. So, alafu tuanze kuona kitu kama hiyo Masters pia na ref ama Deno pia una ref.
Mi siwezi jua.
Alafu sevens ikiisha unaenda kuchezea team yenye ulikuwa una ref against nini.
I revert back.
And you move in it's very much
I work, crazy.
So that was the first memo.
second mem.
So I think after hiyo memo wakakaa chini tena wakaagree.
They had a meeting.
Then wakaandika
But Goja, sorry, before you read. Why are we changing it now? You know, okay.
ndio hiyo reason kwa hii memo.
Acha kwanza tusikie reason.
Aya.
So see, that was the first memo why they wanted to do that. So here comes the second memo. Ilikuwa 18th July, 10 days later. Kasema memorandum on joint KRU and KRRA Governing Council Committee Council meeting. Greetings, subject matters refers. Following a productive meeting between the Director of Rugby and the Governing Council, the following resolution have been reached for the short-term goal of running the National Sevens Circuit in 2025. Resolution 1. The proposed a caretaker committee to run the match official appointments and administration for the local Seven Circuit. Members of the caretaker committee, number 1, Zawadi Mulewa, that is the treasurer.
Yeah.
Number 2, Victor Oduor, ule referee fulani. Number 3, chairperson of the hosting region. So kama tunaenda Driftwood, chairperson wa marefari hapo hivyo Driftwood ndio atakuwa na decide nani ana ref mtaa yake.
Driftwood. Chairperson wa huko.
Kutakuwa na Dennis Wachira, sijui ni nani. Alafu Steve Oluoch, sijui ni nani. Then Constant Cup hapo yeah, yuko kwa all the 5 people ameweka tu Constant Cup, technical or referee admin. Hiyo ndio ndo admin wa hiyo group ya WhatsApp.
Anaweza kutoa any time.
Anaweza kama shoka yako na land.
So tukienda Mombasa sasa I think hapa ashatengeneza group ya WhatsApp.
Bana.
Wakitoka hapo tena anarusha watu wa Mombasa nje, tukienda Nakuru.
Kisumu.
Unatengeneza ingine
Anatoa
Hata zingine anatoa wale
hata tuko.
anatoa anajentule wewe.
wengine, anaada wengine sasa, achange jina sasa.
Easy.
Referees Driftwood, referees Prince Lu.
Yeah.
Resolution 2.
Mm-hmm.
Branch bank accounts. The 5 branches are to send their bank details to the KRU finance office so that the payments for the referees can be made through the branches for each leg of the circuit. Yours sincerely, Paul Odera, Director of Rugby and Pathways Manager, Kenya Rugby Union. Hiyo ni memo ya pi?
Ya pili.
Mapili.
Discuss, wacha niwatafutie nyingine.
Mama. Haya.
Kuna ingine tena, you see?
Discuss, wacha niwatafutie.
But
Boy, elaborate 5 marks.
I'm not elaborating anything. But mi bado tunashanga. Hiyo inamaanisha ameundermine the authority ya
The authority of the rugby society, referee society.
Rugby Referee Society, si ndio? Kabisa. So inamaanisha ati now mimi kama KRU mi ndio nakuja kuwa make decisions. Sasa hao wengine leaders wenu nyi kaa kando, cause from what me being a referee myself najua KRA iko na secretary general, iko na nini, iko na wase wote, si ndio?
Iko na leaders wake.
So in short, kitu tu KRA wamefanya, wamejaribu kudoma, wameduni. Mko na association hatukei. Rukeni nje ama tuwarusheni.
Si ndio union?
Si ndio union, si ndio kusema.
Sisi ndio tuna run. Hamwezi ni sport bila sisi. Sport ni yetu.
Ya mwezi sport bila sisi.
Yeah.
Sport ni yetu.
Nimepata hiyo ingine.
Hebu pitie.
Hii sasa ni ya Kenya Rugby Referees Association to the referees themselves.
Aha. Okay.
Iliandikwa na secretary wa au ma referee.
Anaitwa nani?
Victor Oduor.
Oh.
HON secretary aliandika aje on 19th July.
A day later.
So a day later akasema aje, "Good morning members. I trust that you are all doing great. On Thursday 17th July 2025 at 3 p.m. the governing council held a meeting with the director of rugby where we discussed the following agendas: Getting facts why KRU sent the memo of appointing match officials themselves. Number two, resolutions for the local service circuit. Then Kenya Rugby Union's decision was as a result of failed attempts to get accountability from the president for the money deposited on Kenya Rugby Referees Association account by KRU for the 2023-2024 rugby season. A resolution was agreed to form a caretaker committee whose short-term role is to run match officials, appointments, and administration for the 2025 local service circuit. The committee comprises of Alice Zawadi, KRRA Treasurer, Victor Oduor, KRRA Chair, Secretary, Hosting Region Chairman Dennis Wachira, Chairman Central, Stephen Oluoch, Chairman Western, Constant Cup Technical Referee Admin. At 8:30 p.m. on Thursday, the Governing Council held an online meeting with all the members of the Governing Council where the matter was discussed and agreed for adoption. We would like to thank you all for your patience and urge you to continue with preparations as we look forward to start the 2025 National 7th Circuit in a week's time. Yours sincerely, Signature, Victor Oduor, Honorable Secretary, Kenya Rugby Referees Association.
So from what I've taken, are they supporting the move by the union or not?
Here they are.
They are.
Wamekubali. Wamekubali.
So thing is, mi kitu sana inanishangaza ni moja. So, fellow referees ama referees were not consulted of what happened. So the memo was written. Referees wakajam. But sasa wakubwa wa marefari ndo walienda wakaongea. So marefari wengine according to this memo ni kama so ndo wanakuwa informed na maguys, by the way, vile tulisema na hivi ndo itawork.
Mama guys, tulisema hivi na hivi ndio inawaka. Na hivyo ndivyo inawaka.
So mjue ni hivyo.
Ni mjue tu.
So from what I've gathered is nika do iliekwa kwa account ya KRRA, but president wao nika hajakuwa akitoa do, sijui amekuwa do akimeisha.
Kwa account ya KRA alafu ilifika.
Ongeza treasurer ndani, treasurer ndani.
Treasurer ni Zawadi.
Na yeye ndio nini anyway.
Nje.
Okay, mi wajua sielewi ni aje, sielewi wanasema the blame is on the nani, on the president.
Recycle. The president. Definitely the buck has to stop at someone, eh?
Okay, it's on someone, but ndodo si kuna treasurer? Nani anadeal na finance?
The treasurer.
Ni treasurer.
But under the authority of who?
Okay, in an association, Okay, under the authorities ndio, but in an association if you have an account and you have members, ni signatures ngapi zinahitajika kutoa do kwa account?
Okay. I know, like place mimi na work najua zinakuwaga mbili.
Zinafaa kuwa mbili,
Mbili, kuna option mbili ama tatu.
tatu, si ndio? At any point inaweza kuwa ya msee mmoja.
Aiwa.
So I feel like umse amepata tu stray bullet tu ndo president, wakaamua tu wacha tu deal na umse.
But unacheki, okay, from my understanding of how these associations work, unacheki kuna msee ako office ya finance. Yeye ana key in amount yenye inahitajika kutolewa. Akiweka huyo treasurer ana approve. Hiyo ni the first approval. Then president ama chairman ama whoever also approve. Sasa ndio do inatoka. So kuna watu wangapi wamekuwa involved?
Watatu.
But without huyu wa mwisho do haiwezi toka. Huyu chairman.
Okay, so kumaanisha hawa wase watatu ama wawili wanajua do iko.
Yes. Au pia wanajua.
So
In fact, they can tell you exactly where they sent the money. If wanatumia system yenye mimi najua, ndio wanatumia ingine.
hapo hapa wakisema do iliingia but president anajachapia wasema lido imeenda, ina make sense?
That makes sense. Hamwezi make move bila hizo signatures mbili.
Ama president ndo accountant? Labda ni kama ule mzito wa South Coast Pirate, ule mwenye ni TM
Yeah, ndio kila kitu.
juu mimi nakaa hapa juu I believe hiyo KRA wako na treasurer, which treasurer ni Zawadi,
Kidogo kwa mazetu.
Na amebakishwa kwa nini?
na bado na ako kwa caretaker committee, na bado
Ako kwa
Ako kwa union.
yeye ndo director of development and women huko kwa union yetu.
So hapa kama union wako serious wangeanza na hao wawili.
Wangeza huo Zawadi pia angerushwa nje.
Na kwanza amefanya mess hapa, wamtoe pia hapo kwa union kwanza.
Wanyako tu Hapa unaona tu kila mahali.
Juu mbona mnaongelea story yako?
If actually kuna hiyo makosa and there is credible evidence that ulifanyia hiyo makosa, unafaa unao hizi vitu, all of them.
Si ndio?
Ni wote.
Mimi mliona nani aliresign HR na nani? Unaona?
HR na nani president astronomer wameshikana hivi kiasi kiasi
Astronomer sijui nani.
Ah, kuna kitu wanajua.
wakaruka nje.
Wana resign.
Hakuna kitu wanajua.
Akaresign. So hapo wamesema KRU ilikuwa ina demand accountability.
Yeah.
So wameweka caretaker committee hata bila kufikiria, teke teke within 8 days, 7 days washatengeneza caretaker
Washajitengenezea.
A week yani.
committee. Na mimi na feel msi yako implicated bado ako kwa hii committee. Aje?
Sasa basically hakuna kitu amedu.
Hapo kitu wamerusha tu nje Alfi pekee.
People who are supposed to be answering questions bado wamewekwa kwa the same committee, so it doesn't make sense because wewe mkubwa wa finance, wewe ni unafaa utuambie mahali do inaenda.
President kazi yake ni kukubali nimeauthorize do itoke, tumia tu.
Cause ka umesema referees wanataka fare ya kwenda Western kuref games, si nitatik ndio wapate fare yao
Mimi nitatik tumia Danko pesa,
Watu wapate
waende, unajua
tumia nani
fair.
patie kina muga aitwa nani, kina Danko, kina nani, kina Popo, kina Mumo, wapatie do yao waende wakaref, unaona?
fare. Wapatie do yao maziwa waishie.
So mimi nita approve, but whether as to actually the money gets to them is relies on the finance or on now the treasurer,
Who is Zawadi? So pia.
But up huu Zawadi yenyewe ni zawadi kweli.
because wewe saa hii unafanya kazi kwa hii board, hujapata mshahara, who is the first person you're going to?
Sijawahi work but nitaenda kwa HR wewe.
Utaenda kwa HR. Huyu pia chini. Wewe utaenda. Wewe utaenda.
Si malido hutoka.
So finance of course.
Si mtu wa finance.
Exactly, unaenda kwa msee wa finance.
Yes.
So nakwambia that is me place na work.
Yeah.
Tukiwa na any queries on finances, in fact sisi hata ujibu to parliament, finance team yetu yote yuenda parliament, mnagriliwa hapo square. Hapa kuna fan belt mlinunua ya 10K. Hii ni fan belt gani hapa 10? Itabidi mexplain. So huo ndo msee anafaa, huo ndo msee ana, yani hizo accounts ni kama hiyo ndo kazi yake. Hiyo accounts yani ndio kazi yake, kuijua in and out. So kama do iliingia ikatoka, wanafaa watuambie ni aje.
Au nafaa kutuambia.
Ama kama do iliingia tu ika disappear into thin air, bado inafaa watuambie.
Pia unless account ya KRA ndio ya president.
Maybe.
So nani hawezi jua?
Oh, akona kadi huko ana tap tap tu.
Yeye ndo.
Ama maybe Zawadi amebakishwa cause yeye ndiye ali whistleblow. Maybe. I'm assuming, right?
Ama maybe pia wakifungua KRA au kwa na account wakasema mnaweza tumia hii yangu. Mkifungua yenu mtasaidika.
Ni stress. Mbona mnajisumbua? Tutumie hii.
Tutumie tu yangu, haina haja.
Chini accounts inashikilia tu.
Juu mbona scapegoat ni mmoja?
Yeah, it makes sense at all.
I don't know.
Kitu ya pili, how ironical, KRA inataka accountability.
Wase wenye yani accountability na union how?
Nashangaa. That is a foreign term to them.
Ai, union unataka accountability.
Na sisi tukiwaitisha tu amtupe.
Na mkakosa accountability, mkaeka caretaker committee.
Sasa hata
Yenye union inahitaji.
7 days.
si waambie watusaidie hata sisi watu.
Si hata sisi tunataka accountability.
Jameni.
Hapo union manze, hapo containers.
Control si control vitu.
Naona nika shida ni president. Hari. Naona nika watu wanaruka nje. Wewe uruki. Juu ni so ironical ati wanataka accountability.
Madam rolling eyes, eh? Ni very
Very ironical.
Acha tu.
Hadi wanaandika memo. Ama nika siri ni kuandika memo guys.
Si unaona, andika memo.
Tuandike yetu.
Tuandike memo. So
Unajua uzuri me I know English unlike you.
sawa.
Me I know English.
Mimi nitasend.
You will hit send.
I will send.
And then this one, what will you do?
Ata post.
Ndahaidi imetoka wapi?
Yeye anaye kwa post office. Aende akatume. Poster.
We si post office pia umeenda mbali sana.
Yeah, bro.
Si ni memo tu.
Kwani how do you serve a memo?
Si unaituma social media.
Bro.
Kwa email.
Oh, you send it to their email and you post it to them.
Okay.
Yeah.
Mimi unajua si work, unajua umetaja wewe work, mimi si work man.
Yeah, ina.
Unajua nimekosa hata ukiniuliza ati mtu akikosa mshahara anaenda wapi? Mimi si work ati nitaenda.
Wewe unapigia mzae jo.
Mzae simpigii. Hapo umeenda.
Mkiwa sapa Mazee kesho bana
Niko mbaya.
Na sina Ferrari.
lunch bana jo lunch
Mzae.
Katuki kidogo dhaifu.
jo. Bana.
Fanya kweli.
Lakini kuna watu wa KM Lower Membley hapa wamezoea kuinama.
Lower Membley.
Palazzo Palace tunaishi fiti. Unacheza. So another thing ni same referees. I remember a while back Nikiwa na LM tuli approach referees. Tukaulizaje, inakuwaje watu yangu? Hii vita yetu mnaweza tusaidia maze?
Unaona?
Like masisi.
Si tuko na society.
Si tuko na society yetu, tuko na association maze.
Hatuwa need.
So hata union ikitusumbua, si tunaweza jitafutia sponsors.
Wa wana handle.
Si tuko sawa.
Na ni aje wanaga sponsor. Si malize.
Malizia kwanza statement.
Si tuko sawa. So hii vita ni kaa tu ni yenyu. But mi na wish all the best, tuna wish all the best.
Na by the way, nini ilitumwa from the Kenya Rugby Players Association, si ndio? I believe walipata na walisoma.
Tuliwatumia hapo hivyo.
Yeah.
So after hapo nikasema tu nikae vita tuko peke yetu juu pia umeona players wenye wana behave. Wanika hapo tweet X wanatishiwa, wana delete.
Nice.
Lakini amfanyia kitu poa.
Oh guys, hiyo tujana ikukaa dakika 5.
Bana!
Ilikuwa ishaangushwa mbio. Hata wengine wetu kama sio screenshots, hatungeona.
Maze, so hii revolution inakuwa hard kaa kila mtu ni selfish your design.
Hatungeona.
Yeah.
Mimi nikaambia watu na bado tena nitarudia kwa mara ya 99. Usiache kiatu ikufinye ndio ununue mpya.
Yes.
Ukishaona signs kiatu ni itakufinya, anza kutafuta wenye unabuy ingine. So marefari walikataa kutusikia.
Ona sasa.
Ndio hii imewahapenia. Na wakatukujia tuwasaidie. But apparently wakubwa wenyu wameamua kuwasaidia wakatengeneza caretaker committee. So sijui kama itawasaidia.
Chap chap.
Wacha tuone.
Cha tuone.
We are here.
Cha wait and see.
Acha tuone.
We are here.
But some referees wale nyako chini hawajafurahi obviously, unajua hawatachaguliwa.
Oh, kuna mguys pale ndiye amejoin. Hata hajulikani huko.
Wewe jua ndio uko level 1, utaishi hapo.
Hata hajulikani huko. Jamaa hata TJ, TJ utaitiwa kazi ya touch judge kweli.
Matokeo unaona kutoka level 1 kweli?
Bwana, mimi ni referee, usiniite TJ ama referee.
Na ni sawa, si TJ anakuwa ref pia.
Referee na upewe games.
Unaona kitu tunafanya?
TJ
What I'll do this evening, nitaandika email pia mimi.
Wewe pia unaenda kuchonga yako.
Na watumie email, I want to referee this. Unajua ukiwa referee unatuma transport. Mimi mkiniona na travel na ndege kwenda Mombasa, msisikie vibaya.
Ndege gani?
Tusisikie vibaya.
Ndege gani? Union kuna ndege?
Sisi ni wache.
Ama association ya mareferee kuna ndege?
Unaona, si ulisema je para ndege? Hiyo Mombasa aenda na ndege. Mimi nimekushow.
Sawa.
Labda wewe labda ukalie ndizi uteleze, lakini sioni.
So kuna hiyo. Usingoje kitu ikuwapenie ndio uanze kupigana. Same way players. Wacheki karma ishafikia marefari. Next ni nyinyi.
Really?
Wacheki venye maza na story ya boots. Huwa za hivyo tu mdogo mdogo tu. Vitu tu zinaendelea tu kukam.
Yeah.
Next ni wewe utakuwa back kwa kona. Usitext ile mati hide ID. Itapote ID yako ikipotea unataka kuificha, unaendea Huduma Center mpya.
Mazee.
Siko
Ulipitao.
Si kwa elimu ni uko tao.
Hata ID.
Si unataka kuficha ID? Enda Huduma Center waambie ID yako imepotea.
Siku moja by the way, mazee utasahau kwa ID na usha post, alafu ni screenshot.
Na ni hivyo tu.
Kuna msee ako rada tu, hauta hide ID.
Utakuanika tu.
You happen.
Si ni sawa sasa.
Deleted content is public content.
Sasa tutafanya aje? Sisha happen, ni wewe ulinishow nikasahau kuhide ID.
Yeah. Si ndio?
So, oops, my bad, but you
Oops. My bad.
Yo kwa
Sasa tutafanya
know the internet never forgets that to do.
noma.
So guys, msipobanja mapema, it's on y'all. It's on y'all. Hiyo ni makosa yenu. Marefari, poleni by the way. But tusipoungana,
Siri numbers.
siri ni numbers.
Serial numbers, serial number.
Hawa wase, hakuna, mimi sielewi venye wase 11 ama watu 7 kwa board wanatuambia kitu ya kuduna tunasikia. Ama nikaa siri ni kwenda NTV Bernard Ndong.
Oza, mwambie mtafute.
Itakuwaje? Nikaa siri ni kwenda nini mainstream media.
Enda NTV, enda Citizen, enda wapi tena?
Hata KBC enda.
Tena nilikuwa naona hizo masaa zenye watu wanaenda mainstream media, naona inasumbua.
Manze saa 4 usiku.
Saa 4 usiku ati nimeenda kwa TV.
Na Masese, nauliza Masese, una watch NTV? Ai, na watch wapi? Na ni saa 4 usiku, ilikuwa Monday kwanza.
Mbona ni watch you? Unajua ngori tena ni wache, kuna tweet fulani niliona pale X nasema stop giving stupid people audiences.
Yeah.
Stop making stupid people famous. The moment nimeenda kuwatch hiyo kitu na mancha nimekupatia time yangu na attention. Wewe enda bana useme tutasema kama tunasema noise. Watu wa kudeduce watadeduce watu shock tulisema. Yeah, mimi siwezi kupea audience. Hiyo ndio kitu ina happen Kenya, makosa tunadu. Tunapatia watu audience na ifai. Akitaka kuenda, acha aende, hata BBC acha aende.
BBC gani?
Mwitie hata Larry Madowo.
Hata Larry Madowo, hata kwa balcony enda.
Mzito wetu wa balcony naye tumuinvite.
Nilikuwa tu.
Hapo kwa balcony haizi fika.
But une kama unadai kwenda mahali, uishia tu, wewe ishia, hata kustop.
We go, we go.
Juu ume decide kubanja.
Kuna
Wajua makosa ni kudhani hii ni kelele. Tutaendelea tu kupiga kelele.
Utaenda huko utapiga kelele. Noise tu na lazima tutamake.
Nice and nice.
But ni maguys msipobanja. Wacha tucheze rugby, mambo iko sawa.
Si bora rugby inachezwa. Everything is okay.
Anacheza, eh?
Talking of hiyo, kumekuwa na kuna kitu 90 wamekuwa wakifanya. Kumekuwa na top 100.
Yeah.
Walitoa list ya top 100 players National 7 Circuit ya 2024.
Ya 2024 last year.
Naona
Nitasema na hate, but si hate guys, ni ukweli.
Unasema ukweli.
Nasema ukweli. Ukiangalia list ya 90, nataka uangalie top 10.
top 10.
Acha tu tuanze top 10, tusianze top 100 players. Top 10.
Number 1.
Number 1 ni Dennis Abukuse. Hey, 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 hey. Tuko na pesa hivyo. Tangusha ile pia huko.
Number 2.
Aya, number 1 ni Abukuse.
Number 1 ni Dennis Abukuse.
Number 2 ni Collins Maina from Strathmore.
Na impact points ngapi?
335. Huyo ni Abukuse.
335 impact points. Wewe wako wapi? Wewe wako national team. You'd expect that.
Yeah, hiyo standard.
Yes.
Hiyo ni standard. Number 2, Collins Maina.
Collins Maina.
How many impact points?
5 legs played, 310 impact points. 20, 29.
310. 29.
Sindio? 29.
Impact, oh, 329.
Impact points, 329.
Impact points ni 329. 5 legs played.
Yes.
Try scored 24.
24 tries scored. 34 line breaks, 60 carries, 42 tackles made, 3 turnovers won.
Unaona kitu smart, 90 wanatufanyia kitu smart ya statistics.
Guys, hata Moran zako.
Relax.
Okay.
Wewe ni coach, umechoka kuscout bana, umeshiba. Usiki kudunga job, ai, don't worry.
Unalipwa fit.
90 Tech got you. Ndio hizi stats. Walikuwa wanatoa hadi after game wanatengenezea hapo nini?
Yeah.
Mnatengenezea hapo
Hiyo impact players wa hiyo tournament ndio wanakuwa hiyo inaitwaje ile kitu?
Chap chap tu. Kwa socials, by the way. Hata ndio post umepin kwa hiyo nini?
Kwa ile tu inaitwaje? End of the tournament kwa dream team, wanatezea the dream team.
kwa Dream Team, yes.
Of which union ilikuwa imekata hiyo story yako anataka kuwork na 90, wewe jua.
Kwani Wafanya sana do a very good job.
Imagine, mimi sijui. Imagine ndio hii. Number 2 ni nani? Collins Maina locally. Unajua kuitwa national team?
No.
Hata Morans.
Aliitwa alafu alikuwa na injury.
Ile injury.
Remember, yes.
Oh.
Umemtetea mbio. Poleni, misinformation guys, miss.
Sasa
Oops.
Miss ile
Unataka pia unakujia.
Miss ya madam. Madam information, madam information hiyo. Miss.
Yeah.
Oops. Collins Maina. Number 3 nani?
Starboy Amon Wamalwa.
Amon Stable wa Malwa system.
Ambalo system at
Ngapi niambie? Top point scorer hiyo najua.
yeah.
305 impact points, 6 legs played, 27 tries scored, 26 line breaks, 51 carries, 46 tackles made, 7 turnovers won.
305 impact points. 6 legs played. Well, alikuwa number 3. Aliitwa Morans.
Akagwara.
Akagora Safari Sevens wakasema huko na system yako.
Rudi Queens.
Wamalwa system.
Wamalwa system hapa iwaka. Hapa ni system ya national team.
No.
Akarushwa nje.
Yes.
Number 4.
Hassan Wambani Osundwa.
Hassan Wambani from Kwea Monks. Kijana anakaa kasongi but anasonga. Points ngapi?
Ayo kijana anasonga. 297 impact points, 6 legs played, 14 tries scored.
297 impact points. 6 legs played. 14 tries.
Scored 17 line breaks, 76 carries, 69 tackles made and 6 turnovers won.
Umesikia hizo stats?
Shift, shift.
Clean start.
Clean stats. Hata usumbuki.
Jamaa kwa job.
Wakuja tu kwa 90 waitisha stats wanakujenga.
Anakupa kujenga.
Wambani hakuitwa national team, walisema wako na winga wengi na wako na Wambani anacheza position moja, ni winga peke yake. Na wanataka utility back.
See utility back. Yeah.
So Wambani hakuitwa na hizo stats. Number 5,
Number 5 ni Veron Kaburu.
Veron Kaburu.
Hey, huyu jamaa lakini ucheza.
Mzito wa most.
Brother ya Meja.
Huyu jamaa ucheza. Nani bro meja?
Azi wanashare same incisors, dental formula.
Ni mshenzi.
Jo jamaa pia gani?
Wajua Meja aligraduate wewe. Ama ni unaongelea meja mgani?
So aligraduate.
Meja Mulongo.
Mlongo.
Very nice guy.
Veron Kaburu, Amebeba Most TV peke yake.
Haya. Veron Kaburu. Veron amebeba.
Nakumbuka ile game wale club Kabras alafu mkasema ati ali nini?
Wachana na hiyo story, tuko kwa Veron Kaburu. Endelea.
Haya, 6 legs played, 281 impact points, 21 tries scored, 25 line breaks, 40 carries, 49 tackles made, 1 turnover, 1.
6 legs. Huyo ni Veron Kaburu. Hamwezi kosa, anakimbianga haini hivi akibreak. Unajua akibreak hamwezi mshika.
Hamtampata.
Na kuna kila game amepigwa lazima atinge dude. Apart from your blood.
Standard, standard. Huh?
Yeah, hakuna game yetu ya kutinga. Tulikuwa tunamkamata.
Sijali.
Unajua tulikuwa tunauamua circuit sisi. Uliza matoke mtu wa stats.
Sijali. Kuna hisi
Hii ni mara ya kwanza tumetaja Must by the way kwa hii podcast manze.
By the way.
guy.
Hatujaitaja Must.
Wallahi.
Ay. No, but it's Veron is a good player.
But tumewataja leo, mko na msemo mnoma. Alicheza hadi so
Alicheza Lion.
Alafu alichezea Lions, alafu hiyo ni mambo venye hiyo switch from 9 to 10, like it's yake ni very seamless.
So
Game yake atokangi game. Yeye ni mzee wa hii.
Oh, by the way ni teammate wake. Sio ni teammate. Oh, tunaongelea Kaburu si nani Wambani.
Teammate wapi? Tuongelea Kaburu bwana.
Tunaongelea Kaburu.
Yeah, okay,
Hassan tena 9-10 kweli.
I'm sorry guys. I'm sorry guys.
Sasa ni ngiri tu uko tu kwa wing tu. Mpea tu ball hivi. Sha.
So Kaburu was never called to the national team. Hakupewa reason.
Ama ni jana anatoka kwa nini? Akienda Kabras, ajaribu Kabras.
So reason apparently sikumbuki reason alinipea.
Oh, ni shida ni club.
Shida maybe ni club.
Hey, I'm assuming.
But from sikumbuki reason yenye alinipea, but aliniambia alipewa some sort of reason yenye haikuwa ina make sense.
Ni mdogo.
Yule ni mdogo kweli. Kuna halfback anatoshana yeye.
I'm saying.
Huyu hata anakaa winger, mbio ni ya winger. But sikumbuki reason yenye alinipea, but he was never called, but alichezea boys from the UK hapo Safari Sevens. Hivyo ndo story yake ikaisha. Na amepandisha Mmust Kenya Cup.
Kenya Cup.
Was never called. So tumefika number, hiyo number?
Yeye alikuwa number 5.
Number 5. Kwa number 5 up to now mtu mmoja na kwa national team number 1. Huyo Abukuse.
Abukuse.
Alitoka Olympics amejama na kuja hapa kututinga dudeka 10.
Kama alichukua akasema nyinyi hamnijui.
Next number
Number 6.
Number 6. Mulinge D, Mulinge Dennis.
Mulinge D, wanamuita, ako na nickname Mulinge Forces.
Mulinge Defense Force.
Mulinge Defense Forces. Huyu kijana apitiki. Yeye pia ako na system yake kama Amon. Wajua apparently Kenya wanataka center mwenye ana run design fulani, anashika ball design fulani. But Mulinge hufanya vitu zake, anakimanga kwanza kama inama, sijui anafanya nini.
Alafu huwa kana squat fulani, sijaielewa.
Huwa anajikunja hivi. So Mulinge tu hufanya vitu zake kivyake. But in as much as anafanya hizo vitu zake kivyake, Monks wamemanage kumaccommodate na akacheza kwa hiyo system yao na akaperform vizuri. So huyu ni player mwenye ni promising, though ako na his own way ya kucheza. So badala ya kumrusha nje juu hafit kwa system yako, mbona usimweke kwa system, umdevelop au akina system yako, cause na hii system yake Drog ameprove anaweza kuwa kwa top 10.
Home develop. Yeah. Na alicheza 6 legs. Huh?
Alicheza 6 legs.
6 legs, yeah, 6 legs.
Yeye na Wambani wote umewarusha nje, badala mngeweka kwa system. Good players. Next.
Number 7 ni Nigel Amaitsa.
Number 7 Nigel Amaitsa. Huyo ako kwa, huyo ni Olympian.
Olympian. So yeah.
Yeye pia alikuja na hasira kama Bukuse.
4 legs played, eh.
Kumbuka game ya Daystar alitinga tu hat-trick hatari. Ilikuwa kabeberi Daystar kwa mimi. Wewe Tommy Start so ni mnoma.
Noma sana.
Just Nova.
Wewe wasema yeye ni mnoma tu. Haya, number 8 Morio wa yours.
Robert Kuke no number 8, hiyo najua.
Finally. Okay.
The guy with the most turnovers in the tournament. Kwa turnovers yeye number 1.
18 18
Okay.
18 turnovers 1.
Kwa penalties like kuconcede mtu anacheza rough game bado ni yeye.
Ngoja kune
Kuna hiyo. Obert alikuwa number 1 kwa hiyo turnovers. Kwa ball handling alikuwa number 3 mwenye ajui no cons, ball handling.
Kwa knock-on, si ndio? Kwa hapo ndio akina Bano alikuwa maforward
Ule kila
Yeye na Bano wanafuatana kila mahali.
walikuwa hapo.
Ukiona Bano kuna Obert hapo.
wako tu mahali tu.
Obata hapo tu around.
Wajua Obert ataingia contact hivi, alafu atafute msee anataka kuoffload. Hiyo time ball inaenda.
Bali ishaenda.
Ama ashakimbia before ashike ball. Acha hiyo ball hapo hivyo.
So huyo ako national team but ni 15th.
Ako national team 15 but 7 hakuitwa.
Yeah.
Yeah, hajaitwa.
Number 9 Javan Otieno, huyo kijana fulani wa Nakuru.
Javan Otieno.
Ndiye ameitwa juzi by the way.
Na mlimlilia sana.
Akina Morans. Si tunatumia stats. Stats zimemweka hapo.
Sasa ni stats. Okay, finally.
No.
So stats apparently zimeka Javan hapo. Ndiye ameitwa juzi. Angeitwa kitambo basi. But lazima aliambiwa aende acheze nini?
Gazelles.
You know? Lazima ucheze ndio ufike national team.
Okay.
Kweli.
Number 10
Arnold Agonda from Leicester Falcons.
Arnold Agonda. Oboy ni mnoma. But watu wengi hamjui Arnold Agonda ni center wa Daystar.
Daystar Falcons.
It's good.
Uboy ni mtoi, ako second year apparently. Na anacheza vizuri. Thing is, when you play against Daystar, you decide to mark Odongo. Arnold Agonda surprises you.
Atakunini?
Ana amechoka tu.
Alafu
Jua hujui Agonda pia kuna mbio. Nika ile kombi yao na Floyd.
Actually, huyu ndiye ame replace Floyd, si ndio?
Una replace Floyd.
Lakini Daystar they need their flowers.
Na he's way better than Floyd. You know why? Because ni better ball carrier, anaweza pass na anaweza create space. Na ni team player.
So unasema Floyd. So what are you saying about Floyd?
Floyd ako na mbio, ako na agility, ako na speed.
Ana hizo zote.
Huu ni team player.
Na
Mbio na
Floyd si team player. Huyu anaweza jicreatea space. Floyd lazima upe ball kwa space.
otherwise ana run tu kwa money, yeah.
Si ni stars tunawak nayo.
No.
Kwani Kitu funny ni hata hapa top 10 hata KCB wako trophyless.
Hapa top 10 hata KCB pia hawako tena.
Hawa watu wanasuffer bana.
Manake hata msa Braska sijaona.
So Agonda was called to the national team, akachezea Morans, then after hapo akachujwa ati ni mdogo.
Yeah. Akabarudi mtaani, tutakuita when you lead.
Ati rudi tafute mwili kwanza.
Hii miaka ni kidogo. Hii miaka. Naambia wewe tulia, kuna watu hapa kuna moja ya kucheza. We you are still young, utacheza next year.
Man, and he is a solid player.
Very soon. Solid, yes.
So, au ni top 10 tumewasomea tu just so you know. In the top 10, two people ndo wako national team.
Wako national team.
Hiyo tunaweza sema ni 2%. Ama si tu ni wako watu 10 na watu wawili ndo wako national team.
Yeah.
Watu wa maths.
20%.
Sio si ni 2%.
20.
20.
20%. Ah, hiyo ni mingi.
Mgaizi wangu.
Tuweke tu 2%. Tunatumia 0.1.
Sema agenda master agenda.
Si 10. Agenda must hatutumii 10, tunatumia 0.1.
Okay. Ni 2%, yes.
Ni 2%. Ukiweka 20 wanakaa wengi.
But sasa ukiongeza wenye walicheza Morans ni how many? Unafika 5.
Yeah, because it's Javan.
Tukisema wenye walicheza Morans, tunaongelea tu walibakishwa kwa system.
Oh, watu walibaki no one, ni wawili.
Hatusemi kwenda kucheza national team time ya Safari Sevens. Hiyo basi ya David Williams ako national team basi. Tunaongelea tu wako kwa contract.
Okay.
True.
Si hapo ni Abukuse na nani?
Na Nejo.
Na Nijo.
Na Nijo peke yake. Alafu but at the list goes on, ukiangalia top 100.
Hadi 100. Ngoja before endelee Masese. Mtu topest wa KCB ako namba. Nataka tukujua.
Most impactful players.
Ukiangalia top 20
I can see Austin Sikutu at number 12.
number 12, okay.
Hata Austin Sikutu wa kuitwa.
Hakuitwa.
Wasitaka kupata, alipata ya Morans, I think. I'm not sure.
After Morans, tunasema wenye wamebaki guys.
Oh.
Ama hawakuelewa system, ndio maana wakaambiwa warudi kwanza mtaa.
Yeah.
Maybe.
Mi kitu tunajaribu kusema ni
Hata Olukunye.
Yeah.
kwa maplayer kwa national team, ukiangalia stats zao hapa kwa 90, they are not up there. And apparently mlisema wanatumia top players ama wenye waliperform vizuri. Si ndio top players tumewapatia hapa, but in the top players bado hawako. So hizi stats kidogo zina work na wenye coach ata decide ama
Ama maybe Chesco ako na stats zake, anataka za
labda kuna stats.
Labda akona, unajua ni 90, labda yako na 91.
90.
Or maybe whatever Tisini is looking at to make the impact points ama to make a player top the points, si kitu yenye teams nini national team coaches wanaangalia.
Si chenye. Yeah.
So I think maybe to make this inaitwaje hizi vitu? Hizi stats zikuwe more reasonable.
Stats.
Tisini wanafaa kuuliza the coaches, coach, ni nini unaangalia kwa player ndio akuwe kwa your player of the tournament, si tuangalie.
Tukutafutie.
So that way watakuwa nasaidia the national team kutengeneza stats rather than watu kutengeneza hizi stats hivi inachocha player wenyewe ni mnoma, but hii si kitu yenye kwa ground hii si kitu yenye Chesco ataangalia.
Yeah. Kwa ground vitu ni different. Yeah. Na hii kitu by then ni very disappointing because unajua as a player kwa stats za 90 inaonyesha I very much performed, where as a player unajijulia that mimi niliput on my best foot forward, and then at the end uki expect hiyo national team call up hauipati, hata kwa Morans hauko, inaenda up kuwa very disappointing, hata inakulet hata morale yako ya kutrain na chini
Mimi nilicheza. Utafikiria kucheza sehemu sasa. Si hata nacheza tu, nacheza tu, nacheza tu bana.
sionekani.
Na score 249 impact points hapa.
Hizo ni zako.
Hata tua moja. Hata tua moja jamani.
Tu labda uende Coast, ndio maana wataki kuboycott.
And Driftwood.
Unajua.
Enda Coast mazee.
Shida, shida sana. Anyway.
So talking of tour, Driftwood. Hey, tumeongea hadi tukachoka. Mlidecide mkaamua mchukishi tiketi, mkaamua ni 8, so mkatuwekea flash sale ya siku 3 ya 500.
No.
Yenyewe mnatuona kama
Sema tu hiyo kitu nataka kusema.
zenyu.
Moja atatoa, sema tu.
Mnatuona kama hizi viti zenye tumekalia zenyu.
But hii kitu ni expensive bana.
Hey bro, hey.
If you don't get it, man, forget about it.
Forget about it.
Because so someone is telling me, mazee, hebu nipushie hii ticket yangu ya Driftwood. But like, I can't do this.
Yeah.
I'm not advocating for this, so I cannot push this.
No way.
Hata mi for the first time nilisema it's bad for my brand.
Na pia uliringa this time.
Niliringa maze.
Kweli.
Wase wawili so far. Nilitextiwa na mtu wa kwanza. Niambia, can you guys push for me this? I was like, no, we can't do that.
Try next time.
We are not advocating for this. I nilikataa do guys.
Na unaweza ambia reason as to why
I work.
Ewa kivo.
ulikataa.
Then msa wa pili akanitext leo pia nikwambia, maze bro to bro, nikwambia ni sawa ni bro wa mine, but ingekuwa ni sabuni unataka ningekupushia. But si tiko.
Ela.
Itiko ya so nane haiwezi.
IT kona ita so nani? Then ananiambia ati wame reduce price, ati wame reduce kutoka thao
Ati kutoka thao.
Hadi so 8.
hadi 8 so.
Kwani thao waleka thao wanaleta Fiji kwani?
Kwani ni game ya Laibon? Ama ilikuwa ile game ya watu?
Laibon na cheze nini?
Oh, hiyo ni ya Old Cambrians.
Ndio hiyo. Kwani ilikuwa ya Old Cambrian Society? Ama wadhani akina Lugano wanakuja game? Ni sisi.
Bana Lugano alikuwa amechill tu.
Asina jaribu.
Alam this point home, yeah.
Juma ananiambia tumetoka thao tukaweka 8 so.
No.
Inakanika mnatufanyia favor by the Mombasa. Ni sawa mta reduce tickets.
Unajua unacheki mimi the reason as to why pia na feel kama ni make sense kidogo ni unacheki hii yetu ya thao, it is a fundraising. We are raising, yes, for a good cause.
For a cause, si ndio?
Na mlikuwa na target audience.
That is why, yes, that is why we charged that amount of money.
Yeah.
But you guys, sijui do mnapeleka wapi. Na most of the time mnasikianga mmeenda Driftwood ama sijui mmeenda circuit gani, anakukatuki. Unashindwa hii ni aje?
Ama ni improvements gani wamemake from last season yenye inaweza justify hiyo so 8?
From last season tulibuy Matiko last season, eh? So what tangible thing can we see that you improved from the money that we gave you last time?
Yeah. Yeah.
Because to warrant for me to give you more this time, because last time ilikuwa punch, sahii ni sonani.
Yeah, show me what you've done.
Au ilikuwa sawa
Wametolea roho eh?
Yani double the amount.
$2.
wametoa $2 mazee, waliona Deno umelia sana mazee, acha nikutolee 200.
Hapo nitakuwa nimekubaya sapa ya wiki.
Imagine.
Na funny thing about Driftwood, si ati iko na stands kama RFA ati utafunikwa kwa jua nini ati mvua na Driftwood mvua inyesha juu utoka wapi? Unajipata umekaa huko kwa stands yenye haina shade, umenyeshewa, jua imekutandika,
Afternoon tu. Nanyeshewa hivi.
Umetoka Nairobi, umetoka Kisii, umetoka Western,
umetoka Nairobi Kisii tena.
Kwa mtu ametravel kutoka Kakamega.
Yeah.
Kakamega.
Mafans wa Kabras, unaenda kunini kwa unaenda kwa ni kwa mahindi kama mahindi.
Bro. Akina Mwanji ukapitia, eh?
Nikiingia tu mtandaoni unaona mna shake hand na sponsor mgeni. Daily tu mna shake two hands, new sponsor, new sponsor, new sponsor.
Mnoko, mnoko, mnoko.
Amekuwa Raila bwana.
Imekuwa Raila tu hapo handshake bana.
Hey. Hey guys, unanikill.
Lakini bado tickets imekuwa hapo 800. What you are doing injustice to the game. Mko selfish right now, mnataka nyinyi msikie fiti na hiyo do. Mkiniambia hapa story mnataka kuimprove fan experience. Mi si fan, mi ni player. Wewe fan experience una increase aje by kumwekea ticket price expensive? Na ame travel all the way from another county ama another province, amekuja Mombasa, alafu namwekea ticket price 8 so.
From Luran.
Yeah.
Bado kuna do ya accommodation inafaa kuwa hapo. Bado kuna do ya food pia inafaa kuwa hapo hivyo ndani. Doesn't make sense at all. Alafu tukiwaambia mko tu na siasa zingine mingi. Ni sawa mmekataa mtashukisha. But that is so wrong. The same thing Nakuru pia wameenda wakafanya, au pia ka tickets prices zao ikakuwa hivyo high ka nyinyi. Na itaenda hivyo across all circuits, watapandisha prices just because you people did it.
The whole circuit because juu kwa nini bana cost mlipe thao na mimi niko Kisumu mkatae kunipea thao pia mimi sitakubali hiyo maneno.
Mi niko Kisumu mkatae kunipea thao. Na maybe watu wa Kisumu ama Driftwood hawana plan same zenye nyinyi mko nazo. Maybe hawatafanya kitu nyinyi mtafanya. I used to love Driftwood. But for now maze, Driftwood inanikatia tu by the way. Juu vitu mnafanya maze hazi make sense. You people used to set the bar for other tournaments, but sahi mna set the bar but for the wrong reasons. Inafaa kuwa Driftwood no base, watu wanaenda kucheza rugby fiti wakifurahia. Unless mnatuwekea it so, kwani ground inaenda kwa kando ya beach?
Ukimaliza ukiona hivi
Water break unaruka ndani ya maji.
Unaingia kwa maji.
una cool down hivi hata kuna ice bath.
Ama ni beach rugby. Juu it makes sense, hakuna stands, hakuna drink, hakuna okay, ukiniwekea ticket 8 so basi nikiingia hapo hivyo nipatie kitu yenye iko worth hiyo ticket. Sasa tunaingia alafu naenda kusimama siku mzima.
Vile Kabras walifanya
Na
Nipe sukari basi, ama nipe maji ya madafu nikiingia.
Kenya Cup final.
Ama wali wa mtamu. Ama nipe shades basi. Kitu tu ni kama ukienda cinema ukilipia hiyo do fulani unapatwa zile goggles fulani unawatch 3D.
Si ndio?
Ameziita goggles.
Na nao mtaani.
Gogos jamani, anyway.
Nimeta goggles.
Kweli.
Anyway, understanding.
Unapatiwa kitu yenye ni worth do yako.
Kabisa.
So hapo unanipea it so jua ikiwaka ni hatari, itanipea sunburn. Mvua ikinyesha nitaloa. So like guys, what are you doing?
Nipeni hata kitu basi.
Sasa ndo ningoje day 2 nipige sherehe. Na hii 8 so nikitoka nje ya grau siwezi rudi.
Exactly.
Ati huwezi rudi. Wako na some funny funny rules manze.
Yeah.
Bana, okay, mshaeka hivyo basi hiyo ina make sense, nikilipa 8 so siwezi rudi. Bas fanya 8 so yangu i make sense hapo ndani, ama reduce your ticket price ikuwe 5 so, na kila kitu yenye nataka ikuwe hapo ndani. Juu hao vendors wakiwa hapo ndani wanawajenga do. So ni nini mnataka kuexploit na mafans?
Juu mimi nilikuwa nasema kitu fulani. Au sponsors wako hapa juu ya maplayer.
Yes.
Nothing else.
Unajua mbona? Au maplayer ndo wanaleta hao mafan. Na sponsor anakuja juu ya numbers. Hiyo numbers inakaa juu sisi si maplayer wenye tunacheza. Bila sisi maplayer hakuna Driftwood.
Hakuna drift
But si maplayer ndo tunalia mreduce hiyo bei. Juu tunataka fans wetu wafike.
Wakuje mo, si ndio?
Wakuje wengi. Mimi nikitaka kuambia msee akuje Driftwood, alafu nimwambie ticket price ni 8 so
Kujidemo demeenda.
So na anatoka Nairobi anafika Mombasa.
siku mbili, ama hata niko na morio fulani yako hapo Mombasa mazee anataka kuwatch game yangu alafu asikie ni 8 so. Haizi muok. Mimi nataka fan wangu aingie, but nyinyi mnamlimit by kuweka hiyo 8 so.
Ali.
Juu nyinyi ni wa selfish Mombasa.
Very selfish. Hiyo sina yao sifa.
Very selfish. Na mkiambiwa mtaki kusikia. Ndio sababu mnatoa maposta mingi.
Ah, labda
Mnatuonyesha venye mko na masponsor, hatukatai. Oneni hata basi, mimi nimeona for example kuna kitu Queens wamefanya na Mwamba. Najua though wametudami, but wameka advance ticket sahi 400 for Kabeberi, then 450 for Christie.
400. Christ.
Hiyo ina make sense sahi wameka advance ticket at that. Ni advance yenyu ni so.
Sasa on the day kwa gate itakuwa how much?
kwenye gate itakuwa
Sinithao yenyu ali reduce.
shida.
Ama mnadhani ni watu wa Namibia wanakuja kuwatch game? Juu walipigwa.
Ah, ni wasi wa Algeria.
Una watu wa Algeria.
Ama sisi the target audience sisi.
Maybe target audience ni watu wa Simba wamelipwa.
Si ndio?
Sio sisi.
Watu wamelipwa na Kenya government directly.
Sasa walinyonga za boots. Lakini si walinyonga za boots. Sasa
But bado kuna doi siwezi walemea.
unajua labda za boots zinaweza kuwa anyway.
But tupigane na Union tena tupigane na Mombasa. Then tukimaliza na Mombasa tena tuende tupigane na watu wa Nakuru.
Haiwezi.
Jomo pia nyinyi reduce ticket.
Bwana Jomo, ai Jomo.
Jomo ambia watu wenyu wa Nakuru wa reduce ticket hadi hapo.
Co-captain.
Prince Louis is not what it used to be bana. It's not worth it hiyo do yenye mlieka hapo.
Unajua hii kitu ilianza funny post COVID walianza kuweka previously tiko zilikuwa 3 so, si ndio?
Ilikuwa 3 so. Huwa ka skyrocket hadi punch.
Punch. Sasa imefika so
Kabeberi ndio ilianza hiyo story ya punch.
ikaendeka kuwa punch all over.
Ikakuwa punch all
Everywhere.
Sasa vile watu actually point mmesema watu wataweka inaenda ikiwa standard so 8
over.
Wataiweka hivyo tu.
ama tao. Hiyo nao si fair.
Mimi na sitachoka kuwakumbusha by the story yenyu 8 so.
Yeah.
Na history will go down ninyi mlipandisha ticket prices to 8 so for nothing. No new experience, nothing worth my money. The only entertainment mtu ana get ni kuona venye maplayer watacheza. Na hiyo ndo mnalipisha 8. Mnalipisha game yangu na mimi mwenyewe silipi kucheza.
Yeah. Sijui kama mmeona hizi matiko za Chan. Najua ni tuso.
Tuso 150.
UG leo na wameweka sijui pa nini chwali.
Bana.
Chwali na ni international tournament.
Na international VIP ni 300 shillings.
Alafu nini VIP ya Mombasa ni much? 1500 ama 3K.
Hata sijui chama.
3000.
Kwa nini wanatarget watu wametoka Dubai?
Si mimi nakusema watu wa Algeria na wanakamkuoch, sio sisi.
Yaani Chan tiko ni so mbili terraces and it's a stadium yenye imekuwa nini, imekuwa upgraded, imefanywa nini?
VIP ni 3000.
Wow. Yes, we are not the target audience.
Si ndo yenyewe ni kama maybe sisi sio target audience.
Yeah.
Tunajisumbua tu bure.
Kwa nini tunajisumbua?
Mwa tunajisumbua.
But tulisema tunapigania wase wenye wanakaa.
Should now audience, eh?
Yeah? So yeah.
Tunapigana sana kama. But hiyo VIP mimi siwezi wapigana, nyinyi mko na do.
Na watu wa tailgate.
Kwa hiyo ni yao.
Watu wa tailgate mimi naona hiyo tailgate na shangaa ni mimi sitaki kuwa na hiyo kitu.
Ni mamoshi tu naonanga huko mbele.
Sijui tailgate inakuanga nini, hebu mniexplain.
Unaalawiwa kama
Ndai na nini ya kuchoma nyama.
gari yako, ya drinks zako, nyama yako, utaki.
Sitaki, mtakunywa huko nje.
Sasa kama masisa na complain so nane tailgate 10 Gs.
Tailgate anaweza 10.
Wacha hiyo, hao hata state juu sijaijua ni nini.
Watu 10 eh.
I think inakuanga maximum 5 packs alafu 10K hiyo gari.
Wow.
Na nikiweka gari nje alafu niingie na drinks.
Ayo.
So lazima niingie na gari yangu.
Drinks from outside are not allowed. But tailgate ni inakubaliwa.
Kuna day nimeingia na miwa, sijui ilikuwa Crazy Sevens, nilikuwa nakula miwa nikikaa, nikaambiwa hii miwa malizia hapa ndio ingie.
Wewe wacha uje ushaambiwa kunywa maji yako yote.
Ndani mamiwa.
Na siko thirsty, sasa nimalize maji yangu kwanza.
Na ni asubuhi ngware.
Sasa wewe una hydrate to just as a good player. Player tu unafaa tu kae tu ukihydrate.
Ati maliza hiyo maji.
Bro.
Ndio ingie. Wale wasiwasi wanaitwa ngwa third eye.
Third day. Watu wa 15 million.
Watu wa 15 million.
Sasa walinifanya hivyo lakini na ilikuwa floodies yangu nakumbuka.
Maliza hiyo bia hapo kwanza.
Hiyo day kwanza hata ilikuwa pia ilikuwa maji. Kwanza tumetoka ni zile day Chesco amesema wewe ni Superman, unacheza game mbili. So tumegora ya kwanza kwea. Nimekuja nimeshawa, ndio mwili iko fresh na ninakuja nikisip. So mimi sikuingia na wasi. Players waliingia, mimi nikakam baadaye cause nilikuwa najidrive. Come to. Buda. Ile ambayo nimalize Jimazi yangu hapa. Namuuliza hapa ndani nitakunywa nini? Naingia kucheza nitakunywa nini hapa ndani?
Ngoja, ilikuwa bia umesema?
Eh?
Bia.
Maji.
Oh, maji, okay.
Maji.
Nashanga maji iko na hamu gani? Niende nichote kwa tap ya Impala.
H2O.
Yo.
Na wewe ni player unafaa kuria energize urudi game.
Sasa ulikunywa ama ulimwaga?
Nilikunywa yote hapo. Bro, sasa unaingia ukiingia unasikia tu tumbo glu glu glu.
Wajua hao wase wako hapo kwa gate, kama uko na soda wanataka ngowambie basi nimekuachia. Siwachi, nitakunywa hapo mbele yako. Mbona nikuachie?
Ai, ni yangu.
Mbona?
Ni yangu.
Ni yangu, tumesema nimalize, sikuachi. Heri nimwage.
Nakunywa yote.
Heri nimwage hapo chini lakini nisikupe.
So atada anakumbuka hajalipwa pia hata kama kuna nia 15 million asikia vibaya.
Bro, didn't mic. Lakini hiyo hesabu jo.
Lakini bana, ni so unfair kitu yenye Mombasa mnafanya.
Msinikumbushe.
Yeah.
Unfair and selfish. Si unselfish, selfish. Kidogo najua hata mjui kizungu. Hiyo ni tabia mbaya ya aibu, ya kudhulumu wasiojiweza na ku selfish kwa ulafi.
Ni ukiritimba.
Hiyo ni ulafi hiyo. Huo ni ulafi jamani.
Uhuni kabisa.
Uhuni hata tunaweza ingiza ndani.
Mjomba, sasa umekuwa mswahili tena.
Yaani mwanikera moyo, mwani huzuni moyoni.
Na nimex.
Mwaniletea huzuni nyinyi.
Wananikill.
Mombasa.
Mtu anafaa kuja Mombasa raha.
But imekuwa ni karaha ama ni.
Mombasa imekuwa,
Msanii.
wacha tu niachie hapo, lakini mjue mjafanya vizuri.
Umeelewa, wameelewa, wameelewa.
Mmeelewa? Bwana, mpunguze hizo tickets bwana. Ati mmeweka flash sale ya siku 3 ya 500. Hiyo inakuwaje flash sale?
Ndio hata mngeacha watu watabaia punch, si flash. Anyway, Mombasa mmesikia.
Leo wametusikia na
Matoke, final remarks.
Ni vitu mingi tumeongelea, mimi hata sina final remarks. Same thing, tusichoke, tuendelee kupigania what we feel is right na tuache selfishness. Masai alikata kuchukua doo ya kupush vitu haziwezi.
bro, sasa hivi tungekuwa tumehamia Thome.
Sasa ungekuwa hapa, imagine Masese. Sasa ungekuwa umechill Mombasa a week earlier.
Sasa hivi kumehamia Thome. Ingekuwa yana.
Wangeniambia ati ukiuza ticket tunakupea commission. Mimi siwezi fanya kazi ya commission.
Oh, ilikuwa ni commission. Mimi nilikuwa nadhani wana.
I just think mimi sifanyi hizo vitu, acha tu nikae hivi.
Si exposure ilikuwa inakulipa. No.
Yeah, so to my fellow fans, manze, tusichoke, tuendelee kupigania what we feel is right for the better of Kenyan rugby na the current union, union board. Lazima mtago home, from Miss herself all the way to Zawadi, Madam Caretaker. All of you must go home. Yeah. Na mtu wa Nairobi School kwa chini.
Mnode.
Buda, ulikuwa high school gani?
Ulisoma shule ya wakoloni, unaniambia nini?
Bro, I was in the Prince of Wales school. Excuse me.
But ni shule ya wakoloni, watu walitutesa pia, si ndio?
Boy. Bro.
We final remarks.
Final remarks. Haya. So, me I think nitashukuru Tisini sana for the good job that they're doing kutupatia hizi stats. It's really encouraging as a player ukiona kuna numbers zako hapo umebreakiwa down. Si after game unaanza kujiuliza na nimetinga game ngapi?
Manze.
Ile conva yangu iliingia ama haikuingia, sikuona poa. I mean, unaona. Thank you for everyone who is supporting this game and who is showing love to this game. It's a game that we love very much, and that is why you see people are fighting for it, because they love it. For something that you love, you have to take care of it. And when you take care of it, it will definitely take care of you. Ni hayo. But next time.
Kazi fiti 90, lakini dude zangu sijui mmeuzia Amon ama Bukuse.
Aligawia Bukusi.
Hapo nalifanya ile kitu.
Mmeuza dude zangu zingine bana.
Hapo ndio uchangiwa trials.
Mmeuza dude zangu but kazi fiti. Manze ina look fresh. I hope nitapanda hiyo ranking next time. Next.
Uli make by that nini Driftwood last year. Dream Team, si ndio?
Let me last year.
Oh, alafu akapotea. Anyway.
So hiyo si point.
Mgema alisifiwa.
Mgema akasifiwa.
Hiyo si point. Uzuri niko namba 24.
Wow. Imagine hata ingekuwa 15 bado unge make squad. Ungekuwa water boy.
Alikalia 23 pale, 24 ni
Unajua uzuri ni hata watu wako top 10 na wako national team.
Okay. Ina make sense. So hivyo ndo unajiconsole anyway.
So tunafanana. Kwa mtu wa national team ako namba 99.
Same is
Walai, kwa si.
So hiyo ni jokes, msiende confirm.
Kidogo nifungue. Wa.
So in short guys, disband KRU board. And all in all guys, ukianza hii vita ama ukipigana hii vita, jua upiganii watu wako 15, upigania wazae, upiganii Nyambua, Upigani Musonye, upigani Sifuna, upigani Chao, unapigania generation nyingine. Upigani Kabras ama KCB. Unajipigania wewe mwenyewe kama player. So ukitaka kungojelea siku yenye kiatu yako itakufinya, well and good. Tutakuwa tu hapa tunaendelea kupush fight. Nyie mtu join kama mnadai. Alafu another thing ni mvotie Maraga.
Si Matiang'i? Oh, I'm sorry guys.
Tusiingie siasa.
Hiyo ilikuwa question. Ni question.
Si umesikia nikisema Matiang'i?
Oh, I'm sorry.
Nimesema votia Maraga.
Oh, David, yes.
Tusiingie siasa.
Watu wengi tunasema tu votia Maraga.
Okay.
Juu at least tunaweza change kwa future yetu. Je, Maraga akikuwa alafu tuanike kwa gavati Maraga bana body inatusumbua atasaidia. Hata kama saa hii
Atakaa mkono.
Tasema I know the law.
bwana tuko na watu wengine hapo wanatulenga, lakini tukiandika story ya boots wanatuma ma warrior wao uteketeke.
Kizungu bro. Mimi hata sijaisikia Onsumu akiongea English.
Kwanza mliona ile, unajua
Niliisoma mara ya kwanza Twitter Onsumu.
nani huyu?
Wallahi. James, no, nimesema sijaisikia akiongea English. There's nothing wrong with Costello akiongea English.
Oh, yes.
There's nothing wrong.
Yeah.
Musonye sijaisikia akiongea Rusumba.
Lakini hiyo hasira angepelekea Algeria vile tu aliambiwa.
Eh?
Hiyo hasira angepelekea Algeria.
Lakini watu pia ni mi hadi mi wa leo hujiuliza nani wa advice watu wako union.
Bro.
Juu kitu mnafaa kurespond amrespond.
I'm respond.
Alafu ile kitu petty ndio mna decide kurespond.
Jomo alikuwa anajibamba, anyway.
Sasa jamaa alitweet akasahau.
So wamefanyia hiyo tweet.
Anafungua tu simu hivi.
Anarudi.
Mnafanyia hiyo tweet inakuwa more famous, inapata more numbers.
Hata inaleta hata watu wenye wako kando wanafeel what's going on here.
Watu wako wanajua hiyo story. So na tena nyinyi maplayer mmekuja na mmeweka jina zenyu hapo, hata muogopi. Mtoto anasoma tu hapo jina Elkins Musonye.
Na hiyo asubuhi yake ulikuwa kwa starting 15 ya Algeria.
Wewe jua ya Algeria.
Ya Algeria.
Na ukafanya ile kitu. Anyway.
Anyway, that was Rogue Rugby, Rogue episode 2022. 20.
Kwani mwaka.
Okay, utakata hapo.
Kwani
Marcezi out.
we are